What's up, my good people? Thank you so much for watching the episode 1 of WUOD ADHIS TV show. Today, I have a very good guy, a guy that has been my friend for a long time in content creation industry. Let me take this opportunity to welcome Mr. But Why into WUOD ADHIS TV show. My guy, how are you, my friend?
Kabisa. Nashukuru, nashukuru.
You look nice.
Ah, thank you so much. Mimi pia nashukuru kwa kunileta kwa show kubwa bana.
Hey, show kubwa.
Nairobi City, Kenya mzima. Yes.
My guy, you know you've been my guy for a very, very long time. You've been my friend.
And I've been grateful. So grateful and so delighted.
Thank you for that support, my guy.
Vitu zimekuwa poa.
Hey.
So far, so good. Na nasikianga mabeste wana lazima wapigane ndio wakuwe close. Tushawapigana kweli.
Kweli. Ah, si, tumewahi pigana.
Eh, unajua mabeste, nilikuwa nasikianga kitambo like lazima mabeste wagwaruzane ndio wakuwe mabeste sana, but maybe ina work for wengine, but here we are.
Ehe. Wakuwe mabesti sana. Eh. Okay, Mr. Thank you so much for coming into this gargantua show.
I appreciate.
Yes.
Yes.
Mr. But Why, let me ask, nyumbani ni wapi? Wacha tu ushago kwenu ni wapi?
Ushago. Sago si obvious bana. Lakeside, Kisumu City.
Wapi ja Kisumu?
Lakeside.
Wewe ni wa Kisumu?
Mi ukiniona unaona na present to Lakeside. Kala.
Wapi Kisumu exactly?
Kisumu Kogony.
Kogony.
Eh, Chief Alois.
Hapo juu kwa milima ya Riat.
Riat. Ah, wachana hii Riat ya shule.
Eh.
Kuna Riat ya soko sasa Busia Road.
Eh.
Eh, hiyo Riat unajua watu wengi by the way hawajuangi. By the way watu wa Riat big up bana. Mnajua show people, show the world kuna hiyo Riat. Hiyo Riat upanga kubwa sana. Eh, ni gate ya airport.
Riat kubwa. Eh, gate ya airport. Hapo kwa soko, alafu unapanda kidogo Riat ya juu kwa mlima, hapo kwa Raila.
International. Wachana na huko. Hapa tu katikati between kwa Raila na Busia Road.
Kanyamedha.
Ah, Kanyamedha is my former school.
Ai, umesomea Kanyamedha?
Yeah. Nimesomea Kanyamedha vizuri sana. But nilisoma one term.
Hey.
One term.
Inamaanisha nini hiyo?
Nilisoma one term.
Eh.
Inamaanisha umepelekwa ukamaliza 3 months ni kama mkachenjiwa shule.
Eh. Oh, hiyo ndio one tap.
Eh, hiyo ni one term. Sasa sijui hii ya juu hii ya rais ni gani. Ndio mtu anatoka haraka haraka.
Lakini pia mi nimesomea hapo karibu hapo Tonglo.
Wapi? Shule gani?
Hapo Tonglo Kotetni.
Koteni sinajua. Hapo ndio tulikuwa tunapiga sports.
Ah, that's ai.
Kuyiengni.
Eh, kuye.
Koteni. Si walikuwa wanavaa blue, blue trouser, nini blue shorts na white.
Eh.
Koteni najua.
Shirt.
Koteni they are my, kuna mantis wangu wamesoma huko, uncles, cousins wamesoma huko, so ni place najua sana.
Okay.
Mago place mang'eyo maber.
Udala. Ah.
Yeah.
But why?
To in ija kanye, in ok ing'isa ija cause koka wang'ere cause an ang'e ga WUOD ADHIS, in osiepa to kara akia ga kumiaya.
Aya, mimi nyumbani ni Homa Bay.
Eh? Homa Bay County.
Aja Suba. I'm from Suba, but most of my life, 75% nimespend Kisumu, Otonglo.
You are from Suba. Otonglo.
Kwa kina mama yangu Kanea.
Oh, najua Otonglo. Ukitoka Otonglo, si unaingia Kodiaga.
Unaenda Riat. Oh, ukienda Kodiaga
The main gate ya Kodiaga iko hapo. Kodiaga si kuna dispensary. Eh, ukiingia Kodiaga unapita prison kwanza unaingia dispensary, ndio? Ama hujaingia huko?
Nimeshaingia yote.
Ah, hiyo umeingia. Then ukirudi back ndio unapata Kirembe, fence ya airport, Riat, hiyo soko, hiyo njia, hiyo njia sasa hiyo ndio Kogony.
Kirembe iko Riat, Bright Light. Oh,
Ukiingia huko ndani ni Kanyamedha.
Okay.
Kanyamedha ai nini? Sahi Kanyamedha is the best school by the way. Imejengwa sana.
Imejengwa.
Ushaona latest? Ah, ile shule bana international bana.
Nimeenda latest.
Ni primary school yenye ni international.
International.
Eh, so ni that's my former school by the way.
Okay. But why nikuulize? Okay, we ni mtoto wa ngapi kwa familia yenu na mko wangapi?
Mimi mi ndio first born bana. Mi sibembelezwi.
Eh?
Punda hakuna mteremko.
Eh?
Punda is okay. Unajua first born wewe ndio kama mzazi.
Punda isoge.
Wewe ndio kama mzazi, kila kitu inakusumbua kichwa. Eh, sasa mi unajua mimi ni first born.
So ni challenges ipi umewahi pitia kama firstborn hizi, kama kupigana na kupiga watoto wanakufuata, ama maybe kupatiwa kazi mingi kushinda wengine, kuchapwa kwa makosa ya mwingine?
Unajua kama sisi first born, kitu yenye ilikuwa ina work sana sana. You used to set as an example.
True.
Mzazi hata ukifanya kitu anasema akina nani watakuona aje, wewe unaonyesha kina nani aje.
True.
So we used to be so disciplined by the way.
firstborns, ulikuwa unapigwa kama punda ukifanya kitu. Is set example, kila kitu ilikuwa example kwako. So ulikuwa una behave kama mzazi. Mzazi unajua pia maybe watoto wakikosa anawapunish, anawaelekeza. Hizo tu hizo challenge ya ama siblings wako, mwingine anafanya hii, unamtoa hapo, but bado anaona ni kama we ni mtoto mwenzake.
Ni mtoto mwenzake.
Unajua ma siblings wetu kuna ejuu, hata kama uko firstborn bado hawakutambui kama mtu superior. So hizo ndio zilikuwa kama challenges, but si mbaya kama hii kuniua, mbona nikumbuke?
Ma challenges tu. Au kupigwa kwa makosa ya mwingine?
Mimi sina. Kai watu pigwa, wewe hujawahi pigwa?
Mimi ni first born, nilipigwa kwa makosa ya mwingine.
Ah, mi hata maisha pia ishanipiga, vitu zishanipiga mingi. Sasa sijui kupigwa gani unaongea.
Ama maybe last born ananunuliwa nguo, wewe ununuliwi, sasa unaona wivu.
Last born like unajua pia history ya wivu inakuanga parenting. Unapata? Then kitu yenye mtu asiwahi fanya hii dunia ya this ni kutenganisha watoto, ni kuna mtoto favorite. Hata kama kuna favorite kana kwa roho, usiwahi onyesha watoto like huu ni favorite, huu ni nini.
True.
Kitu waonyeshe huu ni first born, huu ni last born.
True.
Hiyo, but si ati kuna favorism. Hiyo kitu breaking family. Juu unajua mtu ana growing na trauma.
That's true.
Sahii hata ningekuwa nimegrow hivyo kwa familia, ningekuwa nakumbuka sahii.
That's true.
Unaniona natembea unadhania niko sawa, kumbe niko na hiyo trauma stress. Navutana na wa familia. Alafu unaanza kuwaita my village people. Unaita brother yako my village people.
That is very true.
My village people can't take me right. So ni wazazi, but si tumelelewa vizuri and I'm very proud of our parents.
Ni wazazi. Okay.
Penye nimelelewa, mi nimelelewa poa, like haikuwa na ile ya wanaangalia huyu special kuliko huyu. Hata sahii naona tu hata wenye wako kwa hizo familia bado naona tu they are still treating them the same same tu. Kama ilikuwa maybe mkate imeletwa, kama ni slice tatu ni kutoka first born hadi last born, hata kama hata maliza ajivuke atakula baadaye.
And last born slice. Hukushika eti maybe last born anapewa aje slice tatu na yeye anafanya kazi kidogo.
Hakuna ati hakuna ati anapewa tatu kama so. Hiyo kwa kazi kidogo kuna kitu inaletanga. Unajua ukisha involve kazi kwa familia, ati unaona huyu ndiye anafanya kazi kidogo, hapo ushaanza kuwa separate. Hata huyu last born anakuanga kichwa ngumu according to vile amelelewa. But kama anaona ni hakuna mteremko, kila mtu beba mzigo, they go juu. Hii last born inakuanga mentality imeingizwa kwa akili. Hii last born behavior, hii ya kulia ovyo ovyo, unaambia last born nenda uoshe hata vyombo kwa sink, analala hapo kwa sink na ameosha sahani moja, sasa anataka kupumzika one week, amechoka sahani moja.
That's true.
Anakula hataki kutoa kitu kwa meza juu ni last born. Akitandika kitanda sasa last born ni kama amelipa rent.
Amefanya kazi nyingi.
Ni kama amelipa rent ya nyumba.
Yeah, that is true.
So those are mentality. So ukisha feed mtoto kitu kama hiyo, ana grow nayo. But what I know yenye maybe si mentality ni firstborn. Because firstborn wewe ndio umeanza kwa hiyo familia, ungeua huyo mamako au wengine hawangeonekana. Ukiset bad example obvious watafollow.
That's true.
Watakuwa wanasema tu na nani, si nani anafanya hivi.
No.
'Cause you are the amira. Firstborn ni kama msanii kwa familia. Msanii ni kioo ya jamii.
Ah, acha nikuulize hii swali, but why? Umesema wewe umeishi na mami na dad.
Nimeishi na both.
Oh, umeishi na both. To mean you are good on that. Challenges or maybe challenges kwa deadbeat dads, babako hakuwa na
Bana, si age yetu hazikuwa na hizi story na deadbeat dad. But nilikuwa nasikianga zingine unapata deadbeat dad, mostly zilikuwa zinaitwa deadbeat dad ama waruka mimba. Walikuwa wanaruka kabisa. Watu nao wenye walikuwa wanaruka mimba walikuwanga mzuri kwa sports za shule za primary. Unaona ile ya high jump, ile unafungwa kamba hivi, yaani anaruka, unadhani ni mtu mzuri vile anapita progress. Hey. Bana, watu ruka mimba. So hiyo kitu imehappen kwa familia mob. Hata kama haijanihappenia but I can relate juu nimeona familia mob very close.
True.
Even the cousins, sons, unaona watu tu from closest relatives Unaona vitu kama hizo zina happen. Unapata? So zime happen mingi, then mimba, early pregnancy zilikuwa zinatokea. So unapata kama deadbeat kutoka mingi. Juu early pregnancy niseme mostly walikuwa watu wa nduthi. Watu wa nduthi si wote, ni wachache, si wote. Wewe mtu wa nduthi mzuri, geuza mwingine. Watu wa nduthi walikuwa wana, si unajua ushago, madem kuna vitu hawa afford mingi, kama niseme hizi pads, mtu anatamani hata chipo hizo maenzi zilikuwa maybe 30 nini, but unapata mtu hawezi afford ushago. So mtu wa nduthi akishamuoffer hiyo, 'cause ule ni mtu anashika chwani 100, akishamuoffer kitu kama hizo anajiwachilia tu, na akishampiga dumbo imetokea, anaruka anaenda kwa mwingine. So hata msichana unapata ni ngumu kueleza wazazi nani baba mtoto. Unaget?
That's true.
'Cause the fear. Na kitambo pia watu hawakuwa wanaongelelea hizi vitu, that's why zilikuwa ziko mingi. Sahii hata nasikia wasichana ndio hata hawajali, hakuna story na madeadbeat. Wanasikianga boss ladies. Nganga ma boss ladies hadi sisi ndio tukaogopa. Kama sisi ndio mimba yetu inarukwa. Sisi ndio tukaogopa kabisa. Sasa hii by the way ni wanaume si ndio tumeogopa kabisa.
Okay.
Kitambo ilikuwanga noma sana.
Kitambo ilikuwa sawa. So but why, ni vitu gani saa hii ukikumbuka vitu zenye maybe mama alikuwa na pass through just to raise you, things our mothers and our parents wali pass through kuku raise up, kukulipia school fee, zile magumu?
By the way, vitu zilikuwanga noma. Juu unajua time yenye WuoDADHIS uko solo, kuna vile haufikiriangi sana out of the box.
True.
Kama mko wawili. Then mkiwa wawili pia, blessing hukuanga double. Then mkiwa wawili ndio unajitumanga sana.
True.
Mostly hukuanga na mtoto mwenye ajui kama iko ama iko. Unapata? Juu mtoto unajua huwezi enda kwa hustle, ukuwe lazy, ukose, ukuje mwambie haikukua. Utajipush hard. Sasa hapo ndio nashukuru wazazi sana. Walikuwa wanajipush beyond the limit.
Beyond the limit.
Walikuwa like, kitambo haikuwa ati oh, lazima nipate kitu nimesomea. Ulikuwa unapata mtu ashaingia Otongo, ashaingia, si unajua Otongo?
Najua ile ya kulima.
Ashaingia mali, ana nini? So ashatoka hata kwao, anaenda hata unasikia mtu ametoka ushago anaenda Nairobi kutafuta kazi, anaenda sijui Kisumu kutafuta kazi, ameanza kabiashara. So wamama wa kitambo, by the way, walikuwa wanajituma.
They were very strong.
Walikuwa wanajituma.
Unapata amekubeba kwa mgongo.
Except kuna wengine saa hii, kuna ati vile wanasemanga ni God ni kujituma, na wanafanya vitu zingine saa hii. Saa hii wamechange dunia, dunia imebeba chlorine. Wanakuambia ati yo ni kazi. Sasa wamefanya kazi zingine, watoto wao wakilearn, ndio sasa hata kama alikusupport na hiyo, bado hakuna dignity.
Kazi. True.
Unajua vitu zenye wazazi wetu walikuwa wanafanya hizo times zilikuwa na dignity. Most of them. Si ati zote, but most. Saa hii unapata most hazina dignity, less. Juu kila mtu anataka soft life saa hii.
True.
Yaani soft life tu. Na big up wazazi wetu tu sana. At least walitusaidia place kubwa sana.
Thank you, big up to our parents out there. Yes. So, but why, sasa wacha tuingie kwa school life. Nursery school.
Nursery. Nursery, by the way,
Kitambo ulikuwa unafanya hivi?
Mi nimeingia mwaka sijui, I think nimeingia mwaka 2 after that. So unapata? Mwaka 2 after that, 'cause naweza kumbuka first nursery nikipelekwa, nilipelekwa na auntie yangu. Kuna auntie yangu mdogo. Eliza, big up. Yeye ndio nilipelekwa naye. So unaona tulikuwanga nyumbani, tulikuwa age mate, na hakuna mwenye alikuwa anafaa baki na sisi. So tukabebwa kupelekwa nursery, unaget? Na hivyo ndio nilianzanga tu shule. Hivyo tu ile ya, ai, hakuna vile, unajua watu wa kitambo hawakuwa wanaandika hao mambo mamaid nini nini. Walikuwa wanafanya shughuli zao. So maybe alikuwa anapeleka watoto kwa relative ama kwa nani akienda kazi, asiwawache. So sisi tulitupwa shule. Unaget? So unaenda shule.
Ulitupwa?
Si obvious. Unajua mama akiwa kazi unatupwa pahali, lakini tulitupwa place safe. Unaenda huko, unarudi time yenye maybe amerudi ama watu wako area. So hivyo ndio ukacapture tu, ukacapture tu.
Hivyo ndio tulisoma.
Ulikuwa unabebea chakula kwa tini hivi ukienda uji.
Bwana, I was the best on carrying that. Hata uji. Uji, by the way, at that time, unaona hii kasuku ya Kimbo?
Najua.
Hii ya white. Hiyo kasuku ya Kimbo ilikuwa 5 bob. Na hata sijui vile nilikuwa natandika hiyo uji yote at that age. Bwana, nilikuwa najaza ya 5 bob, natandika yote na quantity.
Quantity. Hii mandazi ndogo ndogo ya siling, siling.
imeundwa na Unga. Imeundwa na unga ya kusiaga. Quantity. Alafu kitu yenye ndio nilikuwa naona mtu akisomesha watu ni balance diet, nikasema nyinyi mnacheza, hamjui tulikunywa unga na unga yenyewe imekarangwa na tulikuwa very healthy. Unaniambia fruit, sijui protein, chakula ni chakula.
sijui Chakula ni chakula.
Bwana, tulikuwa tuko
Na nyuka bando ama bel?
Nyuka ilikuwa ya kal. Nyuka kal. Na kal na hii quantity, si ni kitu ni carbohydrate sasa. So imewekwa sukari, sukari si carbohydrate. Ilikuwa carbohydrate asubuhi, carbohydrate saa 7. Usiku ndio at least unaweza pata ka protein. Juu unajua usiku si sasa uko home. But school ilikuwanga carbohydrate, si uji unabuy, but ilikuwanga around saa 7 ni githeri. Githeri, lakini Sasa unabeba hii kitu inaitwa onga.
hiyo ni nasari. Onga.
Ama Royco. Ni sister ya Royco. Unachapa huko ndani. Ukibeba kila mtu anakufuata. So nilikuwa natandika hiyo uji asubuhi. Quantity ilikuwa sumni. Shilingi 1 ilikuwa ina buy mbili, quantity mbili. So ukienda na 5 ni 10.
Simon.
Wewe hujaona hata hii biscuit ilikuwanga hivi round. Hii biscuit ilikuwanga round, iliwekwa 50 cent. Kuna biscuit ilikuwa ya Simon hivi, ukienda kwa duka na 10 bob, unapewa 20. Unakahesabiwa 20. So hizo ndio vitu tulikuwa tunabuy shule. Anaweza kumbuka hata mwenye alikuwa anatuuzia shule anaitwa Mama Roda. Sijui hata kama alikufa. Nilishika hadi jina. Alikuwa ananitreat. Hadi alikuwa ananipiga nyongeza saa zingine nikikuwa na 3 bob. Because 3 bob ni ile kasuku ndogo, nini, agwata ndogo, then hiyo tin, hiyo ya Kimbo, ndio 5 bob. Na nikikuja na hiyo, anajua tu huyu alishafungua tumbo na uji, wacha nimjazie kibaba.
Haya. Haya, venye mlikuwa shule, you know, we had to play, tulikuwa tunacheza, tukiimba imba hizi mangoma zetu. We ngoma gani bado unaweza fikiria hadi sasa?
Mi by the way, life yangu ya shule ya kucheza, mi naye Shule naye sikucheza sana.
hiyo nursery.
Mi nilikuwanga, at that time nilikuwanga bullied. Unapata? Juu unajua the reason why ilikuwanga bullied ni ukinunua maybe hata uji, ulikuwa unakuanga nayo, si ndio? Familia yetu ilikuwa imeweza.
True.
Hiyo time walikuwa wameweza bwana. Kupata mtoto anaingia na 10 bob ama 20 bob shule, ilikuwa rare sana.
Very rare.
Shule tulisomea. So kama unaenda shule na 10 bob, we ni sonko. So ukiingia pale, ukinunua, kila mtu anaitaka na unasikia kasuku moja hainitoshi. Kila mtu ana katie 100.
100. Pogna.
Pogna. Kila mtu. So kuna wengine ulikuwa unanyima. So ikaleta wengine wakakuwa na bad blood, unaget? So tukigrow, grow, grow, mimi nilitoa tu bullying tu na kupiga vita. Niliamua tu sasa, nikasema, hapa lazima nitauma mtu masikio, niangushe, niteme chini. Ndio tuheshimiane. That's why nimekuuliza na tumekuwa mabeste, tumeshawahi pigana. Imagine the person mwenye alikuwa ananibully. Vile tulipigana hivyo ndio tulikuwa mabeste. Na yeye ndiye alikuwa ananibully na alibully watu.
Sasa mnaheshimiana.
Sasa hiyo siku, vile hii bully ilikuja. So mimi si nishatandika tu. Hiyo sasa nasonga, niko almost, I think class 5. So mimi vile nikishatandikanga uji yangu, time ya break, kuna zingine, miti zingine umbrella hivi. Kwa hiyo shule, miti za umbrella hivi. So napanda huko najilaza kama gecko ama kama zile lizard za mawe. Sasa yeye akakuja, akaanza kunirushia mawe huko. Na hataki nishuke hapa. So mi nikaangalia nikaona hii situation, mimi kama nimereport, saa zingine nathreateniwa tena na hawa nikireport. Hii situation, mimi sitawezana nayo.
Niliforce tu nikashuka. Kushuka akadhani nitashuka nitaenda. Ah bana. Mimi unajua hii kitu niliona wrestling juzi na mimi ndio nilianza. Nilimpiga spear ya hapa akaanguka. Ngumi hadi watu wakakuja hapo, sasa mimi ndio nilikuwa champion. Hivyo tu. Ngumi wa jama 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 jab. Hata kesi haikukua. Tuliheshimiana hadi saa hii. Kevo. Najua nini.
Kevo pali huko.
Anakuwa anaitwa Kevin. Anajijua. Nilimpiga jab. Hata ile si kupigana, hiyo ni kutandikwa, nilimtandika. Unajua ukienda vita usemi ati naenda kupiga nani? Mnaenda kupigana.
Mnaenda
Juu hujui nani ako aje. Mimi yule nilimwambush. Nilimwambush kama terrorist. Unaona wale mabandit wanaambush watu kuchukua mang'ombe. Nilimwambush kuliko hiyo. Alistuka tu pap. Vile nilitoka juu akadhani nitaenda. Nilisema enough is enough bana.
Ah, hiyo ilikuwa nursery school.
Ah, hiyo nikienda class 5, si unajua feeling imeanza tu, tukiteremka tu. Kuna vile kananiguza tu. So ikafika punda imechoka. Unajua kila kitu mtu ana getting tired. Una getting tired of, una piece of, unaona no one is giving you attention when you report that issue.
Other bullies. True.
So let's handle it. Juu kama unanibully na nikikureport hakuna mwenye ana take action. Nikiamua nikikuumiza hakuna, iko sawa, wewe ndio utaniheshimu. Hivyo ndio tulikuja tukaheshimiana.
Aya.
Mimi nikiona watu wakibulliwa time zingine nilikuwa na feeling vibaya sana. Nasema huyu alikuwa kama mimi last time. Napata mform 4 anaambia form 1 ati chora chora miti ya maembe, unichunie maembe yako. Sasa hiyo ni design gani? Alichora miti ya maembe. Ati form 1 ati chukua hii shati. Unamwambia sijabeba beseni, niko kwa dom. Si uchore beseni hapo uweke maji kwa tap. Like, does it make sense? Nilikuwa na feeling vibaya sana. But mi hiyo time sasa mi ndio sasa nilikuwa na support wenye wanabulliwa. Tunaamua tunavamia, tunakuvamia na kufunga hivi na nini, tulikuwa tunavaa hizi kwa basi, tulikuwa tunavaa hizi nini, kuna hizi windbreaker hizi za maroon, tunakufunga nao kichwa na blazer na tunakutandika kabisa ujui, unakuwa na adabu juu how can you bully people bwana? Everywhere. Mi nimebulliwa, mi ni victim, najua ni mtu feel.
Aya, uliendanga shule barefoot na suruali ambacho iko na wenyewe imegedo katika gine yake?
Mimi familia yangu iliweza bwana. Familia Sijali, si relate, hiyo si relate.
Wewe hujaishi kwa familia
Hiyo sidhani kana relate. Waliweza. Tulikuwa tunavaa kitu, viatu zingine zinaitwa sandak.
Nataka ng'eyo.
Unazijua?
Ang'eyo.
Sandak. Na hiyo time ukivaa sandak, nyinyi mabola.
Eh?
Tulikuwa hata na shop, duka kubwa tu hiyo mtaa, duka kubwa kabisa. Ulikuwa unaenda pale maybe unachukua busku, tunaenda shule ukijipin sweet nini nini. Umepata 20 bob, umejaza tena 10. By the way tulikuwa tunaibaiba wazi wazi, unachukua 10 bob, unaenda kwa duka unachukua 10 bob, unaongeza na ile. Tumekuja kutoka tu tukipigwa mavita na vitu unapigwa ka terrorist. Mama yako akipata 20 bob imetoka kwa mfuko, unapigwa vibaya sana.
Wewe ni mwizi.
Ai, wewe ni mwizi. Si unajua mtoto akianza hivyo, akitoka from hapo ni nje sasa ni kuterrorize watu.
Kuterrorize.
Armed robbery sasa.
Aya, jina yako haiko ina pia kwa list ya noisemakers ama mother tongue speakers hivi?
Mother tongue speakers nilikuwa nabeba kitu inaitwa disc.
Eh, disc.
Mother tongue speaker. Hii kuongea tu mother tongue nilikuwa nimependa sana. Hiyo nilikuwa nimependa sana. Na sana sana penye hii kitu ilinipatanga mostly ni high school. Nilikuwa napenda sana, na unajua high school tulisoma tribe mob. But ukipata mjaluo mwenzako bana, mnapiga story bana. Sasa hiyo then unajua sasa prefect pia alikuwa mtiaji. Hadi kwa field mtiaji. Ulikuwa unapewa disc kama una buy set book. But mostly class teacher wetu aliwekanga ni disc.
Disc unachapwa.
But kuna wenye stream zilikuwa zina buy set book.
Set book.
Primary ndio nilionanga disc yenye wamebeba oni ya ng'ombe kinanuka ukibeba ukitembea. Sijui hiyo ndio ilifanyanga sipigi noise. Kinanuka. Hizi zinafuata. Sijui hiyo kitu haikuwa inakauka ama kuna kitu ilikuwa naongezwa ikuwe tu wet 24/7 hapo ndani inuke. I didn't know.
Ilikuwa inatoa toa harufu mbaya kabisa. So ilikuwa like rare sana kupata nayo msei. Watu walikuwa wana keep kabisa.
True.
But unajua ile ingine unapewa tu nini, so wakiitishana unasema umepeana nani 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 nani, hivyo hivyo ndio mnasanywa. Kuna kuandika list. Mwenye alikuwa nayo ulipea nani, wewe ulipea nani, penye imefika hivyo ndio punishment. That's why nakwambia shule watu walikuwa masnitch wote, si umalize tu, mimi ndio niko nao wa mwisho.
Alafu disk inazunguka inarudi kwako. Sasa watu wenye wako hapo nyuma yako.
Inarudi. Saa zingine imepita kwako mara mbili Inarudi kwako hata mara mbili. Ikirudi kwako mara mbili unajua ni punishment ingine.
Sasa ndio avoid hii punishment ya pili, sasa unasema hukupea mwingine.
So unasema tu mimi imefika hapa. Juu unajua hii kitu ilinirudilia. Utaambiwa mwenye ndio hii rudi tena hapa, rudi tena hapa. So Ken stroke ni cause wewe sasa ni kichwa ngumu. Wewe ni gaidi sasa.
Ni gaidi.
Kuna kosa ya normal. Kuna sasa gaidi terrorist. Juu unajua high school inatoa watu wengi sana.
Sure.
Tusione ni campus peke yake. Hao watu wa high school ndio wanaendanga campus. Na ndio unasikianga hizo vitu zinatokea. Na hao ndio wanakujanga hapa nje. So hapo at least unaweza kunja samaki ngali mbichi hapo tu high school most. Unapata hapo ndio unaweza kunja samaki. Si tulikuwa tunakunjwa bwana. Si kupigwa hivi kama ni burukenge. Sijui hata burukenge kwa nini.
Burukenga ni mimi naita lizard ng'ech.
Monitor lizard.
Eh, ng'ech.
Nani alipiga monitor lizard hiyo design hadi watu wanasema utapigwa kama burukenge? Alipiga moto.
Aya, wewe siku ya result. Kutoa result kwa assembly umepita ama umefail, hebu niambie hapo kidogo.
At primary I was good.
You were good.
Man, in my primary school I was number 2.
Koth nochako
I was number 2. Koth nochako goya high school, kachako gundua ni an msanii. Nilianza kugundua mimi ni msanii. Nikaanza kuandika mangoma. So sisomi. Aya, hapo ndio mvua sasa ikaanza kuninyeshea. Sikuwa nasoma. Mimi nilikuanga ile backbencher mwenye anakaa hapo. Mwalimu akishafunza hivi, mi sirudi kwa kitabu. Mi hiyo nikishashika hii amefunza, narudi tu kuandika vitu zangu. Hiyo time ya ati nilikuwa nasomanga haikuanga. Ati kusoma hivi, sasa umenipata na book. Maybe nachana mstari. Hiyo time nilikuwa najiita Sauli. Ilikuwa inaitwa Steven au Sauli. Nilikuwa nataka kupanga gospel. So nilikuwa, Jua Kali alikuwa anani-inspire mbaya sana. Jua Kali. Baba yao.
Baba yao.
Jua Kali. Nonini.
Nameless.
Nameless hakuwa anani-inspire sana.
Nini?
Jua Kali, Nonini, yani nilikuwa yani hata hiyo rhyme zangu zilikuwa like za genge. Ilikuwa inani-inspire cause mimi vizuri, si unajua kuna kitu unatamani kufanya but unaona sina voice ya kuimba. But unaona hii ya Jua Kali ni ku drop tu ma words, eh? Kama kuna ingine hapa nini? Nawaita na mnakataa. Hizo vitu hazina vocals. Una get? Lakini kitu kali legit. Flow. Hiyo sasa ndio nilikuwa naona in that perspective. So nilikuwa naona genge hii ndio sasa nikiingia pale, then jamaa fulani hapo ni best yangu hata sahi, by the way, tulimeet juzi juzi, Kenrazy.
Kenrazy.
Aliingia.
Dawa ya moto ni moto.
Nasema tichi.
Tichi.
Nasikia hiyo akili haifanyi. Haya wasanii mmenifanyisha. Wanisupport juu. Sasa hao ndio walifanya sijakuwa huko bright sana. Ningeenda campus vizuri sana. Mi ningeenda tu straight. Singe branch kwa hizi ma college. Ningeenda tu campus direct.
Wewe kupigana na watoto wengine, maybe tuseme unafunga na huyu, tuseme unafunga na Neta, wewe nitafunga na wewe.
Kufunga tumefunga na watu. Sana sana primary nilikuwa na hizo tabia. Na kitu ilileta kufunga na watu, unaona hii time nilitoka primary hadi class 5, watu walikuwa wanafunga na mimi, huyu mwenye alikuwa ananibully. Na unajua mtu akikubullyingi shule, mabully wengine huonanga wewe ndio soft spot. Unapata? So ilikuwa nafunga na nani? So mimi ndio nikakuwa champion yenye ukisema unafunga na nani, na umeona ni best yangu, hakuna vile utafunga na yeye. Wewe ndio utafungiwa. Wewe ndio utasurrender. Juu ukiona vile vita ilifanyika, juu wanasemanga waonyeshe The worst side of you.
Waonyeshe.
Ukiwaonyesha ile side mzuri hawataki kuchukua. Show them your worst side.
Hiyo ndio nilionyesha huyo jamaa.
Aya. Sasa kuna kuanga na huu mwalimu mwenye this cruel, yani mwenye walikuwa naogopa sana. Mwalimu hapa primary sasa akiwa duty Anaitwa nani?
Mwalimu wetu wa math naweza kumbuka Anaitwa Okelo. Alikufanga. Alikuwanga mslim hivi.
Rest in peace.
Alikuwanga mslim hivi. Sijui alikuwa anapenda vibe zangu, sijui ni kuzoeana. 'Cause ni kulikuwa vile anakupush hard, design nyingine anakupiga tu unaona hakuna reason. Unapata? Maths, unajua me I was very very bright in primary. Nilikuwa like kama maybe mimi ndio science I was good. Maths mimi ndio nilikuwa, si unaona ile design mwalimu anakuja anawapea papers anasema nani simama revise na watu. I was the person who always does that kila time. So kidogo kidogo wewe una discuss na watu, anakuambia mbona wewe hukupata hii? Anakuchukua tu hapo mbele ya watu na watu walishapigwa pigwa zao. Si unaona wakipeana paper wanasema ukipata hii, ukipata hii, Unapigwa tena.
Mbona hukupata 100, ukapata hiyo 80. 80% unapigwa kuliko mtu ako na 02.
Ulikuwa unapigwa na yeye mwenye alikuwa anawachukua, anasoma, unaenda kwa shade huku nini kwa jua. Shade iko tu na anakwambia enda kwa jua hapo kwa nyasi, unajitandaza hivi. Akimaliza anakuja na kuna nini ilikuwa inaitwa opo.
Nakukujia. Ofuange pou.
Inaitwa opou. Ni kijiti yenye ikikatwa ni kama sijui ikauki, sijui inakauka but haiwezi vunjika.
Haivunjiki.
Alikuwa anazibeba mingi.
Pou.
Anapiga. Baba ukienda hata sasa vitu alikufundisha ufikiri. Unapigwa design kama burukenge ile tu.
Akiwa duty akisema wewe
Duty yake wengine walikuwa wanakuja shule saa 11 Juu ukichelewa, that's a very worst punishment.
asubuhi. Roll call.
Hiyo ndio worst punishment unaweza chukua. Kwanza anakusimamisha huko. Simama tu hapo, piga magoti hapo.
Hapo penye amekuona.
Alafu anasanya watu at the end of saa 2, saa 1:30, saa 2 hivi. Unapata mtu amepiga magoti pale, mwingine amepiga magoti pale, watu wamepiga tu magoti. Anakuja anapiga pa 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 pa, enda pa pa hivyo. Si ati mkuje mjisanye. Alijituma kutembea. I think that's why alikuwa slim hivi juu.
Mslim.
Kwa very flexible bwana.
Hebu niambie.
Alikuwa very flexible. But nilikuwa nika realize haingekuwa yeye pia singepita before. Ilikuwa very hard. But haingekuwa, unajua kuna time yenye ukiwa kwa situation hauonangi kama ni challenge yenye ina push, ina kuelevate tuende forward.
Forward.
Time yenye umeshatoka hapo ndio unasema kumbe ile kitu ilikuwa inanipush to this level. Yes, mi singeona Kisumu Boys kama ingekuwa yeye. Yeye alinipush juu mimi nilirepeat class 8. Kama shule nilisomea ya kwanza class 8 ilikuwa na wajinga hadi marks nilikuwa nayo namba 1 haikuwa inaweza nipeleka.
Ulipata ngapi number 1?
Namba 2 alienda high school. Mimi nilikuwa nataka Kisumu Boys. Sasa hiyo shule marks ya number 1 haingepeleka Kisumu Boys.
Ilikuwa marks ngapi?
Ilikuwa 284. Na walikuwa wanataka 350. Public school wanataka 350. Ilibidi niende primary tena nisukume nipate hii 250. Nikapata 380 something. Shule nilikuwa, si unajua shule kuna vile ukienda kwa comfort zone, hata kama we ni clever, hakuna mwenye anakupush. Una get? So you are comfortable. Unaona number 1 nimepita sijui huko, sijui hata number 2 nimepita na nilipita number 2 sijui nilipita mtu. Unaona kupita mtu tu vizuri na bado hata sikufika max ya kwenda hiyo nini. Cause science nishapiga. Maths nishapiga. Kitu ilikuwa inanilemea ni Kiswahili.
Luna oswayo bana. Chetu, bana chetu.
Kiswahili si mchezo. Kiswahili. Kiswahili naye imenilemea pande zote.
Unaambiwa kanusa. Onyango hapendi samaki.
Onyango unakanusa aje Onyango hapendi samaki? Onyango si anapenda samaki. Sasa unataka Onyango akuue. Hadi kanusa. Unakanusa nini? Sijaomba Onyango ruhusa. Unakanusa what?
Hebu niambie KCPE, siku ya KCPE ama preparation ya KCPE ukafanya.
Mimi nilifanya tu kama roho iko very open because I knew. Unajua ukifanya uki hard work, you just know. Hiyo ni kitu unaenda pale. Hata kama unaendanga kuona result, watu wametoka huko wanakuambia congratulations, you know. Unajua tu kitu iko pale. You know. Najua tu mi hii nimefieka. Sasa stress ilikuanga itanipeleka hiyo shule nataka. Una get? Cause at that time ilikuwa ni shule unataka. Ujipush uende hiyo shule.
True.
Mi hata sikuwa na dream hata national. Nilikuwa na dream tu hiyo. Juu Kisumu Boys kitu iliniinspire, kuna maanko zangu watatu wamesoma huko, wawili. Mmoja amesoma Kisumu Day. So kitu ilikuwa inani-inspire, si unaona ile unaona shule kwa umbali, ndani ya tao.
Nakaa supu.
Yaani unatamani tu kwenda huko. Then anko yangu alikuwa amesink hiyo kitu kwa akili yangu sana. Ati jaribu tuende hata hizo Kisumu Boys, hata kama hujaenda national. Kisumu Boys is the best school so far. I was like, then watu pia wananichapa ma story vile iko mpaka na girls school hapo fence moja funky ikiiba unaona tu wasichana hivi nikasema ah ah, let me work hard.
Kisumu Girls. Wasichana ilianza kitambo.
Si ni majirani, si Kisumu Girls fence moja hivi tu.
Ni jirani tu, ni fence.
Tena time nilisoma sasa ndio niliona wameweka mabati hadi huko juu waoni. Time nilisomea ilikuwa fence ya waya hivi, unaona hiyo shule hivi, unaona wakicheza kwa ground wengine, lakini ukijaribu kuangalia hapo ukata kufanya mambo.
Wasichana wanakuonyesha view once. Ah, sasa hiyo umemaliza KCPE. Sasa wacha tuingie hapa secondary school. Sasa umeingia hapo, ulikuwa boarding
Secondary Kisumu Boys both boarding, but sasa unakuwa boarding kama una head to form 3, form 4.
and day?
Term 3, form 3 ndio unaweza ingia boarding juu sasa unajua workload iko mingi sasa hapo, but iko both day both boarding.
Oh.
Kisumu Girls ndio iko full boarding. Sijui sahii kama iko full boarding, but hiyo time nilikuwa naingia narudi kwa shosh, naingia naenda kwa shosh.
Aya. Na shosh. Shosh alikuwa wapi?
Ikifungwa shosh ni Kisumu.
Oh. Ah. Sasa form 1.
Sasa holiday ndio unakuja huku Nairobi holidays.
Oh. Form 1, 2, 3 and 4 ukasomea tu hapo Kisumu Boys.
Na Kisumu Boys tukang'ang'ana.
Au kuna buliwa kama ulikuwa champion ba?
Ah, Kisumu Boys nani ananibully na mimi ndio nimeanza kukua rui kutoka form 1. Au hukusikia ati hapo form 2 nikaanza kwa msanii. Msanii si ni already celebrity, naona unaweza andika mangoma. Mimi in fact nimeanza simu hii ya Orange. Nilikuwa natumia line moja ya Orange. Nimekuwa nayo hadi high school.
Sinajua.
Simu ya Orange.
Hapo mwalimu wako kujua.
Na mimi mwenyewe ndio tulikuwa tunavuka hadi fence.
Ale uogopi, waambie tu mwalimu hawezi kuchapa saa hii.
Si mwalimu siogopi. Hapa ni wapi mwalimu wa maths? Hapa ni wapi? Hapa ni kwa Wuod Adhis. Saa hii mwalimu ananiona anasema we, hapa ni wapi?
We hapa ni wapi?
Nilikuwa navuka fence. Unajua Kisumu Boys iko hivi, kuna fence ingine ya juu, unawacha gate inaenda main road. Kuna fence ingine hapa Aga Khan. Tulikuwa tunavuka fence, tulikuwa tunaenda hata wapi? Drama zote nilikuwa naenda, funky zote za football nilikuwa naenda. Mi si footballer, lakini outing yoyote inaenda nje, naenda bwana.
Naona leo ulikuwa kichwa mbaya. Umulo yao.
Nilikuwa naenda tena na hiyo school bus ikikataa, navuka fence, mnanipata huko, mtanirudisha. So mtu kama huyo utambully?
Huwezi. Ah, hebu niambie best and worst subjects.
Best and worst subject. Mimi worst subject nilikuwa nayo kwa sciences, worst subject nilikuwa nayo ni chemistry.
Best ni gani? Worst. Hiyo ni worst.
Bwana, chemistry haikuwa relatable kabisa. Una get? Unajua physics is a bit practical, ni vitu unaziona kama hii appliances, TV, nini, ni kitu a bit practical.
True.
Bwana, chemistry kuuliza ndani ya hii flower, how is it practical? How is it practical?
Wayo.
How is it practical hata kidogo ya?
Ah, ah.
Hiyo kitu how is it practical? Then biology nini, biology ndio ilikuwa, chemistry ilikuwa bit practical pia. But the worst part subject ilikuwa biology. Physics ilikuwa bit. Haikuwa ati mimi nimependa physics, ilikuwa bit.
A bit.
Ilikuwa bit. So mimi kenye ilikuwa best ni art and design, kwa applied ilikuwa hiyo.
Oh, art and design, it was a subject.
Applied.
Oh.
Juu nilienda French class, si unajua tulireport shule, sasa unatafuta applied subject yenye unachagua. Kulikuwa na agriculture, Kulikuwa na woodwork, metalwork, art and design, French, German haikuwa French. So mimi music, yes. Nikajaribu, nikaenda kwanza art and design. Nikasoma soma, nikaona kama bado haileti shangwe. Nikasema wacha nijaribu zote ndio nijue.
Nijue.
So nikaenda kwa art and design class, nikakuwa tu fiti. Ikapita siku kama kuingia pale kwa French. Ingia nataka kusoma French kama applied. So kuingia class ya French, mwalimu akanotice tu ni mgeni. Hii ilikuwa 4 days or 3 days. Mwalimu, si unajua mwalimu anafundisha anajua kikiti. Akanotice ni kama mimi ni mgeni but nimekuja kusoma French. Sijui aliniambia bonjour.
Bonjour ni salamu, si ndio?
Mimi nikasimama nikamwambia mimi ni mgeni. Akaniuliza, "Unaona mwenye ako form 3 hapa? Unaona mwenye uniform yake imezeeka hapa, unaniambia wewe ni mgeni?" Aliniambia hivyo na Kiswahili literally. Wacha nini, ukisalimia bonjour si unasema kama hujui ama umekuja leo. Nini, unatuambia umekuja leo. Hawa walikuja lini? Hiyo ndio iliniboa, ati ameniambia, "Kwani umeona mwenye amevaa uniform ati imecha?" Si unajua uniform imezeeka ni form 2, Form 3 hivyo.
Form 3.
Niliwachana na French hivyo. Then tena nikarudi music. Mwalimu akanotice nakula mdomo hivi, akaniacha niimbe peke yangu katikati ya umati hapo nyuma. Aliniwacha peke yangu kwa ngori. Si unajua una hamu na watu pamoja, akaniambia siwezi. Ati music siwezi. Sikujua siwezi. Hivyo ndio niliachana music, nikaenda art and design.
That was your best.
Nikang'ang'ana, agriculture was not mine. Kulikuwa na agric pia, ilikuwa applied. Nilipiga tu art and design, physics nikadrop, nikafanya CRE. By then nilifanya CRE.
Oh. Haya.
Mimi sijui verses, but I'm very very nini, spiritual.
You're very spiritual.
Kama ni kwa Biblia.
Uko sawa.
Sija believe in religion, but I'm spiritual.
Okay.
Religion sija believe.
Hebu niambie hapa kwa nicknaming teachers. Hapa Mara huu anaitwa Nyoyo.
Nicknaming teachers. Kuna mwingine hata haikuwa anaitwa Oliech, but tulimwanza Oliech ndio alikuwa This big and kashort fulani, na alikuwa anatufundishanga physics.
big. Raganga.
Hata nicknaming tumeanza like high school. Then kuna mwingine alikuwa anaitwa Ochung.
Ochung.
Alikuwa anatumia hii the word kijana yuga. Yugara. Hii kitu yenye nilisikia juzi juzi. So tulimwanzisha kijana yuga.
Yuga.
Kijana yuga. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Tuliwa nickname tu hivyo. Ati wewe kijana yuga atakupata. Yule mwingine Oliech. Sasa tuko tunawaita jina. Principal ndiye alikuwa anaitwa Bok. So tulikuwa tunamuita tu Bok, na akikupata, 'cause alikuwa anakupata maybe ukikuwa kwa kosa, nasikia, "Oh, kijana organic has been found." So wengine walikuwa wanamuita organic. So hivyo tu, it was there. It was there. In our crew, it was there.
Okay. Haya, funkies umesema ulikuwa unaendanga?
Zote, funky usiseme zote.
Zote za shule.
Mi nilikuwa naenda hata hazinihusu. Yaani Hanihusu.
Unaenda tu.
Bora nimeenda, nimetoka nje ya shule.
CU,
Juu najua hizo time nilikuwa naenda hizo funky, I was a day scholar. Lakini time ni ya shule. So unatoka tu, kukirudi unaenda home, utaingia shule asubuhi. Kama ulishapack vitu zako.
Aya, worst and best days in school.
Worst Best days ilikuwa hii pia nini, mwenye alikuwa anauza kwa kibanda ya Kisumu.
and best. siku ya
Hapo nini, hapo ndani ya shule.
Inaitwa canteen.
Canteen. Nilikuwa naingia kwa hiyo line hata mara tatu na nimelipa mara moja. Kuna time hata sikuwa naenda na do. Namwambia tu nishalipa, si nimekupea pesa sasa hivi, watu ni wengi. I was taking advantage of that and it was my best moment that time. Siwezi sema ni wa sahii ndio nafikiria, but nasema, ilikuwa we were young. Unaget? But that was my best moment.
Okay.
Unajua ukibeba pesa unaweka saving. It was my best moment. My worst moment ilikuwa time wanaleta results za physics. Hapo
0 0, Amisi 0 0.
Ilikuwa
But why 0 0?
Hey, that was, ilikuwa mbaya. Lakini lazima mayai ingekuwa. Hiyo mayai zero, lazima ningebeba mayai.
Time alikuwa analeta results za physics, that was my down time. Na then time yenye ulipatana in an incident with the book, the principal, that will be your worst nightmare. Juu yeye alikuwa anakupiga vibaya sana na anakuombea. Anakupeleka ofisi yake, anakuingiza kichwa hivi kwa nini? Cause mimi nilisha experience hiyo, cause najua hii shule kama unavuka vile lazima siku moja utakutana na huyu principal. So siku moja ripoti ikapelekwa kwa principal, akatuita watu watatu. Alituweka, alituongelesha kwanza, kitu poa alikuwa anakuongelesha, inakusinkia, then anakuambia sasa uingie. Unadhani amekuacha, anakuambia uingie hapo, anakupiga zako, then ukishapokea hiyo machungu, then anakuongelesha kidogo, then anaomba.
Oh. Aya.
Brother Boko.
Aya, meals, wacha tukuje hapa kwa meals gani ilikuwa best yako ama worst?
Shule.
Chakula.
Sina kwambia ni line sana sana ilikuwa ndao, mandazi na supu ya maragwe.
Ilikuwa best.
Si hiyo ndio nilikuwa napata sana hapo nikienda kwa hiyo line na watu wamejaa hapo wanapeana haraka haraka saa 7. Then kulikuwa na chapo. Chapo was very expensive by the way.
Chapo
Chapo inalindwa na bunduki bwana. Chapo haichezwi kama mandazi. Chapo si hata tukikuwa tumepikanga chapo, ilikuwa una threaten nao watu, hautakutisha kupea chapati. Akisikia inaiva kwenye haizi hata kukuchokoza tukiwa wadogo. Chapo ilikuwa inalindwa bwana.
Aya, worst.
Worst sasa unajua saa time yenye shule bado. Worst ni time yenye nilianza sasa kwenda hizo maboarding. Sasa unaanza kula food ya boarding.
Oh, food ya boarding.
Huwezi enda huko juu ukipatikana sasa most of people wanajua wewe ni boarder. Boarder mostly hawakulangi huko. So that ikaanza kuwa like unakula ugali, mboga, na kule mboga imekatwa katwa ile nyoyo.
imekatwa katwa, nyoyo, Kabichi.
But unazoea.
Ringo kipande moja.
Ringo iko mbali. Yaani unasikia harufu yake saa zingine akipiga hivi haichukui nyama. So unaenda tu na harufu ya nyama. Unakula mboga una imagine harufu ya nyama. Then uji asubuhi, uji ya white.
Haina sukari.
Ilikuwa masaa 5. Haina sukari. Sukari si unajipanga, kwani shopping haukuja nayo shule?
Imefanya ngude.
Iko white. Na kuangalia hivi iko white kama hii kitu. Uji.
Uji.
Hata chai haikuangi white. Ya, chai na by the way, kazi ya majani ni?
Si kuweka chai kuwe brown.
Hujui kazi ya majani? By the way, kuna vitu zingine haziko Mimi hata sijui.
Kazi ya majani gani?
Na hiyo ndio tena kama hujaweka hapo utajua iko. Kazi ya majani hukuanga nini? Na chumvi hukuanga important kuliko majani, na chumvi bei yake haisongangi.
Hata chai chumvi haisongangi.
Unaweza kula chakula bila chumvi? But unakunywanga hata maziwa bila majani.
Hata bila sukari.
Nduvya tulikuwa tunakunywa saa zingine bila majani. Bila hata sukari. But chumvi, kukula chakula bila chumvi unasikia vinoma sana. Mtu akupe chakula haina chumvi na ugali, hata kama ni samaki imeundwa aje na haina chumvi peke yake. Hizo vitu zote ni takataka. Hii chumvi ndio muhimu.
Okay.
Inamaanisha vitu muhimu kwa life haziko kwa life haziko expensive. Na tunasemanga ni choices za mtu. Choices haziko expensive, ni wewe unazimake. Haziko expensive. So ni chumvi. Choices kwa life ni chumvi, ni kaa chumvi.
Aya, hebu niambie hapa kwa KCSE mkabaki shule, mkamaliza shule mkachoma vitabu, vitu kama hizi.
Mimi sikuchoma vitabu because it was not on our culture. Hata vitabu zangu nilikuwa napata, wamefanya hizo vitu, wamefanya biology. So nilibeba tu vitu zangu, blazer zangu nilipea tu hao wengine. Hakuna haja kuchoma nini. Hiyo nayo haikuwa culture.
Ukalindwa na bunduki, ulikuwa unalala mapema.
Hata primary vile nilitoka huko uniform yangu ilitumika na wengine. Hivyo tu. Kuna wengine walikuwa wanachoma, hata mtu apeani blazer anachoma zake, sijui "Oh, hii kitu inanikumbusha au nini nini." I didn't do that.
Okay, guys.
I didn't do that. Niliwacha tu in peace.
Wacha tuingie kwa a very short break. A short break, guys. Thank you for watching this. Be back in a second.
Kopo la maji.
Thank you guys, we back. Ukiona nimeng'ara hivi, someone behind my luku luku, Atiang Tailors.
Thank you so much. Mr. But Why, welcome for the second time.
Yeah. Kabisa.
Yes. Sasa wacha tuingie hapa kwa village life. Umesema umeishi sana town ama umeishi sana village?
Both nimebalance tu. Nimebalance.
Umebalance tu.
Nikipiga mwaka. Sahii naye naona kidogo pia nimeishi town for long 'cause hata hii life yangu nikiwa mkubwa si sana nimekuwa tu town.
Okay.
Na wewe 'cause uko na tabia ya salamu kwani related to the
Mimi naye nimeishi nyumbani.
Umerelate na
Nyumbani hadi class 7 8, then nikakuja Kisumu. Kisumu ndio tulikuwa tunaita town. Unajua Kisumu
Sasa mimi ushago yangu ni hiyo Kisumu.
Ni Kisumu. Mimi town yangu ni Kisumu.
But ni life.
Nimeishi Homa Bay.
But ni life.
Ni life.
Ni life.
Hebu niambie, umejua disco matanga?
Ya, nani ajui disco matanga?
Umeenda na panga ama ni
Disco matanga, sisi hatukuwa tunaenda mapanga, lakini ulikuwa unaona wenye wameenda na panga. Sasa nilikuwa nashindwa like ukiweka panga hapa inakushinda hata kudance, uko tu hivi na ulienda disco matanga kujiachilia. Walikuanga like wakikuona umeingia disco, kuna design yenye walikuwa wanaioperate. Kuna wasichana walikuwa wanakuja hiyo disco.
Disco.
Unapata? So njia ya kusanya pesa, wanaenda pale kudance. So wanasema huyo msichana nini wa red ni 10 bob.
Ni 10 bob.
Ni 10 bob. Then Ukishika kidogo hivi, si umetoa 10 bob.
Kusakata na yeye. Mtu anatoa.
Umeenda kidogo. Mtu ametoa 20, ati huyo msichana wa red mtu ametoa 20. So hapo ndio ukileta shida kidogo hivi, ndio utajua watu wamebebana. So, na ukisikia msichana wa red sana, huyo ndio kila mtu pia ako na interest ya kudance nayo. Juu unapata huyu mwingine maybe ana dance ingine, unaona akinikanyaga. Unajua tu wale wasichana wa Kisumu saa zingine mtu anakaa hippopotamus mguu. Unaona tu nikifanya tu mistake kidogo hivi anikanyage. So unapata maybe msichana wa red ako kwa soko. Hii ingine unapata au msichana wa blue, haya mtu amelipa hapa 15 bob, kidogo kidogo.
Kwenda kushika tu hivi
kidogo hivi, mtu ashalipa.
Sasa unatoka
Mtu amekuchukia ashalipa.
30.
Watu wa nduthi nawalilia, mlikuwa wazuri hapo. Nawalilia watu tayari. Sijui mbona like wameliportray picha ingine, wakablame watu wa nduthi, lakini wa sahii wako very decent sahii by the way.
True.
Imechange, dunia imechange.
Imechange. Aya, hizi this grazing cattle, una graze cattle, fetching firewood, water.
Time tulikuwanga kwa shosh, tukitoka shule, tulikuwa tuna graze mang'ombe. Hapo by the way, before hiyo airport ikue, hapo kulikuwanga Kiwanja yenye iko karibu na lake.
Kiwanja.
Juu airport ilikuwanga ile side. Airport ilikuwa Kisumu.
Old airport, najua.
Old airport. So we were kuna penye hata tulikuwa tunaibanga mawembe.
hapo Kirembe,
Hapa tu nyuma ya Kirembe.
Naijua.
Na hiyo nini, Wireless.
Kusoma.
Kulikuwa na place ilikuwa inatengeneza waya na unajua Kijaluo, so wakaanza wireless.
Wireless.
So kulikuwa na wireless ilikuwa na mawembe. So naita mawembe. It's me calling mawembe. So ulikuwa unaenda kuchuna mawembe, Kuna soja unaiba.
Nawa.
Juu ulikuwa unaenda kugraze, unavuka, una nini. Hata kuna mwiba ilinidunganga nikapelekwa hosi nikafanyiwa operation kwa mguu nikichunganga nini. I can remember that.
Ulelele.
Ilinidunga vibaya nikiwa na anko yangu. Kapelekwa hosi. Tulikuwa tumegraze ng'ombe. Hata shosho yangu bado ako na ng'ombe lakini sasa ako na sijui tatu. 'Cause unajua Kisumu vile ina develop zaidi. Kitambo haikuwa imedevelop hivyo. Kitambo kulikuwa na hiyo mlima, ilikuwa haina manyumba, sasa hii imejengeka. Ilikuwa na hiyo mlima tunaenda tunachuna hizi, kuna vitu zingine hapo, fruits zingine hapa. Sijui inaitwa aje na Kizungu ama Kiswahili.
Hebu sema
But inaitwa nini? Hii red na iko na thorns. Na matawi yake karibu iko slippery hivi.
Red.
Tulipenda sana.
Si jam.
Ilikuwa wild. Jam na mostly watu walikuwa wanapanda. Kuna jina yake hapa nikikumbuka nitakwambia.
Onunga.
Sio Onunga. Onunga was not wild. Onunga ilikuwa inapandishwa kwa boma. Mwenye amejua atatuweka hapo kwa comment section. Ukienda kwa hizi ma wild, unaiona iko na thorn na leaf yake ni green na ni ndogo, si ndogo sana. Iko tu hii size, green na inaiva red Ikiiva sana ni black na iko round.
Gino tama ng'eyo bwana.
Unaijua tu ni jina ndio ni jina tu.
Oh, jina ndio
Nilikuwa fruit tamu sana. So tulikuwa tunaenda kwa hizo mlima saa zingine kugraze huko. Tunakula those, hizo ndio zilikuwa lunch. Siku moja nimekula fruit ingine hapo. Inaitwa hii, inamea kubwa sana. Inapigwa na mawe, inatoka kitu ya white. Sijui mnaita aje.
Njugu, Njugu mawe.
Ukichuna njugu. Njugu mawe. Siku moja nikakula njugu mawe hadi nikakuwa intoxicated. Nikakula njugu mawe na njaa. Kumbe kila kitu ni drug. Nilipasua mingi more than I am supposed to consume. Hiyo siku after kukula njugu mawe na nilienda nini, chunga ng'ombe. Bana, nililala hadi ng'ombe ziliingia kwa shamba ya mtu.
Ukajam hapo kwa shamba ya mtu sasa.
Mimi mwenyewe, mtu mwenye shamba ndio nastuka, amesimama karibu na mimi hivi, ananiamsha, naamuka hivi, namwangalia hivi na naona ana spin hivi kama na watch cartoon. Ana spin hivi. Ya njugu mawe. Sijui kama ishawahi fanya mtu hivyo. Nilipasua mingi. 'Cause ukishaenda kuchunga, mnarudingi jioni. So mostly mlikuwa mnabeba maybe food, but hii food maybe umebeba ushamaliza kitambo. So njaa inaanza 'cause kuna jua, kuna almost ulikuwa unabeba maji ama kado fulani aka 20. So ukipata tu fruits, wewe unakula tu.
Sasa ulichapwa?
Obvious bwana, ulikuwa Uendi scot free.
Unapelekwa kwa dada.
Unapelekwa unapigwa sana vita. Ulikuwa unapelekwa unapigwa vita. Vita ingine hatari sana. Vita za kitambo zilikuwa hatari sana.
Na baba.
Ilikuwa hatari.
Ama mama.
Ilikuwa vita ilikuwa kwanza ni slap pa pa pa.
Huyo tu.
Yaani sijui walikuwa wanakuchanganyisha hadi huwezi. Watoto wa sahii wanakimbia. Ulikuwa unachanganyishwa akili pa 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 pa. Hujui nini inayefanyika.
Alafu Unameza ati ukimeza mawe hivi ndio usichapwe.
wanakumix. Kuna time yenye ulikuwa sijui nini?
Unameza mawe tano, alafu ya sita unafanya hivi.
unaambiwa ukimeza mawe, sijui Unarusha hivi, ati hiyo kitu maybe kama unataka kuulizwa kitu usahaulike.
ndio
Na hapo ndio unastuka mtu mwenye ametoka tu from nowhere. Anatoka tu na hii story. Na hii story iliisha. Those were the longest days go. Kuna siku yenye I can remember. Kuna siku yenye tulikaa chini hivi tu vizuri. Tunapiga tu story. I was still young. I think I was class 3. Then 20 bob ikatoka kwa mfuko yangu ikaanguka hivi.
Ikatoka wapi 20 bob?
Nikaulizwa, imetoka wapi? Mimi nilisimama tu nikatoroka. Nikalala kwa jirani, kwa besti yangu anaitwa Patrick. Ilikuwa kama 1 year juu kurudi nyumbani sasa ilikuwa shida. Ilibidi wanitafute tu. Na after kutafuta 1 week, walikumbuka wakanitandika vibaya. Siwezi behave hivyo hivyo. Sisi tulikuwa tunapigwa hata hii kuoga, kwenda bafu kuoga maji baridi. Tulikuwa unapigwa, kutandikwa. Sikupenda kuoga. Inakuanga nature yao. Ama ni yao. Mimi kuoga. Ilikuwa ni vita hiyo, hiyo ni kama Russia. Inaitwa na Vietnam. Ilikuwa ni vita. Kuoga. Na nilikuwa nimependa kutembea kifua tupu. Nilikuwa na matisha na mimi kutembea kifua tupu, like, si unaona tukienda kucheza ball, nishatoa shati nimeweka kwa goal. Si unajua tulikuwa tunadunga hivi, so tunaweka kwa goal ionekane. Nishasahau. So napiga natandikwa, so natoka hata home na kifua juu najua nikienda nayo nitasahau.
Unakuja.
Unatandikwa.
Hukufanya swimming?
Swimming, si swim Lake iko, aora iko.
kwa aora.
So una swim tu hivi. Swimming karibu iniue, that's why niliachana nayo. Nilienda nikaenda kwa kut. Hii nini ina spring hivi.
Inaitwa ngiri.
Nini, maji ilinisukuma hapo. Kitu ilinisaidia ni nyasi.
Kwa shida.
Kila kitu ni important hii dunia.
Hadi nyasi.
Unaona, ukiona nyasi tu imemea mahali wewe umeweka mdomo, udhenyo dhogi, igolo nyasi. Oti kamoro, in irokni aneno ka golo gik moko kama gintie. Siku moja utakuja kukufa vibaya sana. Wacha kukua mwenye anatoa tu kusonge. Angalia, nikisongesha hii meza pale. What is the reason why nasongesha hii meza pale? Everything has a reason and consequence. Every choice.
Have a reason and consequence. Kila kitu. Mi nyasi tu yenye sijui hata ilitembea maji ndio ilinisaidia nikikamata hivi, ndio ilinirudisha hivi. Nyasi.
Nyasi.
Hii nyasi modhuno. Nilirudisha. Then hao watu wakanitoa nje ya maji.
That's a worst.
Then kuna siku ingine saa hiyo naye nikiwa mkubwa, maji karibu niumie kwa maji mara mbili. Nilikuwa hapa tu Miango.
Ah, hii sasa ni hapa Nairobi.
Hapa saa ndio incident za maji. Ndio nimemaliza form 4. So nimechota mchanga hivi, tulikuwa tuna bugo mlango. So kusukuma wheelbarrow hivi. Nikaslide kwa septic hapo nilijaa maji hivi. Sijui hata nini ilinituma kama mvua imenyesha ati ndio nataka kuchokoa. Sijui nini. Ilinisukuma nikaanguka na wheelbarrow yote na hapo ndani kwa hiyo septic.
Na uncovered, mbona mku
Na hiyo wheelbarrow pia ndio ilinisaidia. Ilikuwa inafanya mvua ilinyesha tu hiyo time. Unapata? So bado watu walikuwa wanapita hivi nini nini. Unaget? Bado ile site inaendelea. Incident za maji mbili. So that's why nimeogopanga maji. Nimeogopa maji na njaa.
Maji na nini?
Nimeogopa Mungu wa kwanza, wa pili maji na njaa. Vitu tatu. Maji hata I think niliogopa maji kitambo. Juu hata kuoga nilikuwa natandikwa.
Maji maji rebellion.
Maji maji, sasa mimi Maji Maji rebellion, their leader. Mimi nilikuwa like, siku hizi naye nimejapenda Penda.
Member.
Sijui ni vile nimeoa, nimependa maji siku hizi. Sijui ni vile nimeoa, sijui.
Ni kama hapa saa zingine.
But maji ilikuwa stress.
Maji unapatana kwa supu.
Maji nilikuwa napatana kwa supu. Na kunawa. Nikinawa nanawa hadi hapa. Supu ikienda hivi nanawa mkono hadi huku. Hiyo ndio in case story itoke hata hukuoga wataona hapa ni safi but imejitoroa.
Siku umekaziwa wanakuja wanakuangalia hivi.
Wanaangalia. So wewe ulijua ni hapa inapigwa passport hapa, kishapiga hapa, unapiga hapa.
mguu
Nikasema saa hii kazi yote ya kuweka hii si ningeoga tu. Mguu.
Maji kuingia tu kwa migongo ndio ilikuwa shida.
Hiyo time Unajua mdogo hata hizi boxer hujui.
Migongo tu hivi.
Ni ndethe, twinkly, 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 umeparara huko tayari. You don't care. Ukipatikana ni viboko tu.
Haya, hebu niambie, hukuenda this farm works, maybe unaenda unapuro,
Farm work sasa nini haikukua.
Haikukua.
Haikukua. Farm work penye nilikutana, nikienda kutembelea auntie yangu mwingine alikuwa analima njugu. Mimi nilikimbia njugu, mananasi. Nilikimbianga juu bwanake alikuwa na hizi ng'ombe. Ni saa unaamka asubuhi, mimi nilitoroka.
Unaenda kupuro.
Mimi ile nilitoroka. Si unaona ile unasukuma enda ukae na auntie yako kidogo. Mimi nilitoroka. Mi that was the first time nilitembea kutoka Ringa hadi Kisumu. Unajua distance vile iko?
Ringa ni ya Ringa ni Homa Bay.
When I was very young. Kwa kina Crazy Kennar huko nini?
Kennar ni wa wapi?
Homa Bay County.
Ringa hadi Kisumu na mguu.
Nishatembea. Nikiwa young.
Ringa hadi Kisumu Riat.
Nishatembea hivi. Nikafika saa 12.
Ukatoka saa ngapi Ringa?
Nilitoka Ringa saa 12 vile tulienda shamba. Hivyo tu. Kitu nilikula kwa njia ni hii maganda ya ndizi na hii maganda ya miwa. Kila kitu ni muhimu hii dunia. Maganda ya ndizi na maganda ya miwa. Nilitoka hivyo. Nikafika juu, si unajua ile ni road, ni straight road hivyo. Nilitembea na bwana Hope husaidianga msee. Nilikuwa nikiona town mbele na hope tu hiyo ndio Kisumu. Napita naona si Kisumu. Naenda tu hope tu. Na hii penye napotea ni hapa tu Kisumu town. Nilikuwa young. I think I was in class 5. Ni mtu mdogo. Holiday. So vile nilifika Kisumu, si unajua Kisumu lazima uzunguke lake hivi ndio kuje hii side ya Riat. So vile nilifika nikaenda straight nikaenda Dunga. So naona mtaa na sijui nafaa niende aje.
Umekuja Umeingia Dunga.
Hivyo ndio nilipotea. Hiyo ndio nilipotea juu nimetembea town nikaenda sijui huko penye wanafanyanga nini, na imagine coincident happen. Hiyo siku yenye nimepotea, vile naingia Kisumu hivi, naona anko yangu anapita hivi kuna kwa gari nini, naona watu napitana tu kwa gari nikiangalia hivi.
Huyo anko mwenye umetoka kwake.
Vile niliepa nini Ringa.
Sijui nini ilifanyika. Naona tu mtu kama kwa yangu hivi, nikianza kuita amenipotelea tu hivyo, na hivyo ndio nilipotea tu. Namuona tu hapa Kisumu, hapa ndani, hapa ndani. Anakuanga mechanic hapo nini? Hapo Kisumu. Kuanga mechanic mkubwa. So hiyo time sijui, very coincident kabisa, namuona tu hivi kwa gari tu hivi hapo mbele. So nikienda hivyo, amenipotelea hivyo, ndio nilitafuta njia. So mi nilidhani hata nitamfuata, sitamwambia cause hii ni viboko nitapokea hapa. Nimfuate hata nione penye anaenda, maybe anaenda nyumba.
Nyumbani.
Hivyo ndio nilipotea hivyo. Lakini nilifika nyumbani at long last. Shosho alifeel vibaya, akasomea watu. Juu unajua hiyo kitu ikupush utembee hivyo, mtoto hakuzoea hizo vitu. Mtoto mtreat kama mtoto.
Hakuzoea.
Ushago pia wako na nature ingine ya treat mtoto kama mtoto. Mtoto si mtu mkubwa. Hata wewe kuna steps umepitia, unapata.
True.
Kuna ama aunties naongelesha, mtreat watoto kama watoto. Hata kama ni mtoto ya brother yako, mtreat kama mtoto.
Kama mtoto.
Wacheni kutreat watoto ni kama nyinyi hamjazaa. Treat mtoto, wewe pia umezaa. Wacha kumtreat kama outcast, na wewe mwenyewe ukimtoa kwao ulisema una sana sana wanatreatingi ma orphans hivyo. Si poa. We need to change that culture. Eh? Cause ujue wewe pia si mortal, utadedi tu.
Yeah.
Na mtu atapata tu wako. Treatment yenye unapeana, hakuna mwenye ni mortal. Na prayer yenye kila mzazi huombanga, wazazi, watoto wasikufe mbele yako, wewe ndio utakufa mbele ya watoto. Hiyo ndio prayer ya kila mtu. Hakuna mwenye ako ready kuzika mtoto wake. Inamaanisha saa zingine unaweza bakisha na age nyingine yenye lazima ishi na mtu. Juu hakuna mwenye anaweza jilea hata certain age. Akienda kuishi na mtu kama wewe unatesa watu, obvious hiyo bad spirit itafuata tu. Hata watakuwa, hata niseme unatesa mtoto wa mtu mwenye sasa hujui hata connection vile ataishi na mtoto wako. Ataona mtoto wako atakuonanga tu. Na kitu umefanyia mtoto unajua mtokangi.
True.
Wanakuanga very observant. Unajua ukiwa mkubwa hivi uko na shughuli mingi, hata kuna vitu zingine you just brush off. Unaona ah, hii si muhimu. But mtoto details zinakuanga muhimu kwake. Mtoto hata ukimnyima tu hata kimandazi hivi, ameona unakula kitu ukamaliza tu. Hata kama ulikuwa unamfanyianga nini, hiyo moja peke yake imetosha kuweke mtu mbaya kwa maisha yake yote.
For the rest.
Na hiyo ndio atakumbukanga.
Ai.
So fanyia tu mtoto vizuri. Treat mtoto vizuri.
Ona saa hii hujasahau.
Si ati unamharibu, umtreat vile unaweza treat wako. Wako si hauharibingi. Why don't you treat kid ya mtu?
Like yours.
My aunties, my mother-in-law. Nini, si my mother-in-law, mi si mwanamke. Step mothers. My aunties na my step mothers. Those are the worst nightmare kesi mingi bwana. Those people are worst nightmare. Ni kama ni matasa. Yet they have kids. Treat them. Hata kama haumtreat vizuri, but wacha kukuwa extreme kama ako prison. Kuna vile unaweza treat mtu in this way. Kama hata unapea mtoto wako slice mbili, basi umpe moja basi. Na usimsomee kwa juu ya hii moja, airidhike nayo. Si ati hii moja unampea, saa zingine huyu mwingine anakula na yeye pia sasa umpe hiyo. Na ni watoto wote. Unadhani wako ndio special. Hapo karma is real bana. Utapata karma, utachukuliwa mapema, ibaki. Sasa ukiwa limbo uone vile wako pia anafanya.
But we, hebu niambie, hukutumwa maybe kuchukua unga kwa jirani, mama wacho ni porna.
Umbwa hii ya kujaza.
Porna kwa duoko.
Ah, hiyo nayo ni story nimesikia. Si tulikuwa sawa.
Oh, ulisema mlikuwa sawa wenyewe.
Si vile tulikuwa sawa. Si tulikuwa fiti. But tulikuwa unaona wengine wanakuja fanya hivyo mostly kwa shop.
Ukasikia tu.
Walikuwa wanageuza mahindi nini mayai na kitu kwa shop. Wanaleta mayai. Si unajua vile makuku za watu zinazaa, zinataga, analeta mayai hii barter trade. Ndio nilikuwa naona. Analeta mayai kuchukua nao unga ama kuchukua nao kitu ingine, unamexchangeia hivyo juu hana do. So unapiga quotation ya hiyo mayai, unampea hiyo kitu anadai. Hiyo nimeona. Hiyo hata nime experience, tulikuwa maybe kwa duka unaona wengine wanakuja wanafanya hiyo exchange.
Ah, kutumwa kwa posho mill kwenda kushiaga, huna pesa.
Posho mill nimeenda hiyo. Pesa nini ilikuwa? Si tulikuwa fiti.
Oh, nyinyi mlisema mlikuwa sawa.
Hiyo ya kusiaga tulikuwa tunaenda na do.
Ulikuwa na crush huko umeparara.
But sasa ubaya sasa ulikuwanga unakuanga na ujanja zingine ukienda posho mill upime Unga ni mahindi, unapima excess na gorogoro moja, unaenda kukakinda huko kwa posho mill, unaenda kuuza kwa hela ya mfuko. So unaambia posho mill toa moja. Hivyo. Hiyo tumefanya. Hiyo watoto wengi wamefanya. Mi nimefanya. Mi nimefanya. Mi hata in fact, hiyo time nilienda kutembelea auntie yangu. Nilikuwa nimeona hiyo biashara ya mahindi, nilikuwa naenda penye wamechuna mahindi, naenda ukitembea hapo after hiyo, utapatanga mahindi zingine zinatosha gorogoro kadhaa.
Kuna jina ingine hapa lakini nimesahau. Poro.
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 Umefanya hiyo? Mi nimefanya hiyo poro. Nimefanya hiyo poro. Ringa. Nimefanya hiyo poro karibu hiyo month nilikuwa hapo. 'Cause once mtoto ameishi town, anakuwa mjanja tu na akili ingine ya kutafuta senti.
That's true.
Hiyo unakuanga tu nayo natural tu. Mtoto ameishi town, maybe mwenye ameishi sasa huko nini kwa huko penye hatoki gated community. But hawa wenye wanawachwa kama sisi, wewe ni kichokora fulani pia kiplani, ni vile si mwenye ako street ndio chokora. Mtoto yenye hata hawana gate anatoka tu hivi, huyo ni chokora hapa. Hamna gate. Wewe saa zingine huwezi tafutwa kwa circumference fulani. Wewe ni chokora. Kama huwezi tafutwa kwa circumference fulani ukiishi town, wewe ni chokora. Chokora si mwenye anaokota nini. Sisi tulikuwa machokora tu.
Umecheza kalungulungu?
Kalongo tumecheza kwa mahindi, nini, nini. Hizo ndio tulianza kuonja hiyo kitu kujaribu. Ama tunaweza jenga foundation. Kuna msichana fulani hapo, alikuwa mkubwa wetu kidogo, sitamtaja jina.
So usimtaje.
Alikuwa anatubeba, anatupeleka mahindi. Anatuonyesha vile inafanywa. Tuko class 5, 4, class 5, 4. Anatupeleka huko. Na ako mbele yetu. Ni mkubwa. Haya, anatupeleka huko, unasikia. Unasikia. Hata wewe unasikia umefanya, na hakuna hata kitu umefanya. Wewe ukishasikia huko kuna joto, mafanya, amekuwekea mafanya, kuna joto, unasikia umefanya. Hivyo ndio vilikuwa. Lakini nikifika class 8, ndio nikapata dem fulani. Si hata pro. Class 6, I think class 6. Tumeanza kukulana walikuwa class 6. Class 6, I think. Class 6, nimekula mwingine hapo. Nilimpata, nilikuwa kwa mto. Na tulikuwa hata maadui. Ile ya, si unaona ile hamjui hata nini. Sasa vile tumekuja hapo tukasema tujaribu hii kitu. Ndio ikaingia. Hiyo ndio siku ya kwanza nikajua hiyo kitu vile mtu ana feel. Nikafanya, siku ya kwanza sikujua ni nini. Sasa ikakuja nikahold. Nikaona hii kitu inaniua. Hii kitu inaniua. Na huyo msichana kama kalijua. Nika kalijua yeye ni pro. So naona ananichukua, ananishika karibu hivi, nashangaa.
Dada.
Leo ni gani? Nyenje ananiambia hiyo ni kumwaga.
Ai.
Mtoto wa class 6. Wasichana wanakuanga mature mapema. Nikasema, hapo ndio sasa kakaniroga.
akakwambia hiyo ni
Kaanza, sasa niko manjamjam ya hiyo kitu. Nataka, si unaona ile umeface ya kwanza, so unataka kuprove like usikie hiyo kitu tena, ndio uzoee. So hivyo kutoka hapo
Ukakuwa
kutoka hapo sina story. Kutoka hapo imekuwa up and down. Asi nikakuwa pro tu.
Aya, ong'ora. Unajua ong'ora?
Ong'ora hii ya kupigia watu
kuenda kuleta msichana usiku.
Hiyo tumeleta.
Kuleta msichana usiku.
Hata kutoka disco matanga tulikuwa sasa tunatoa, tunavuka hivi, unaleta kwa jikoni hapo, nakula, narudi, mna dance, mmesharudi. Hiyo tumefanya mara mingi. Ng'ora was the best. Unapata tu, hata si demu wako, unapata tu unampeleka. Bado unaangalia gate kama mtu amekuwa awake. Mnaingia, uliwacha mlango wazi, unamwambia maybe atangulie, ukienda hivi ukizunguka, aende asukume tu hiyo mlango aingie ndani. Naingia ndani. Sasa shida ni kama mmekuja Na msichana, time ipite. Asubuhi watu wameshatoka kwa boma. Kumtoa inakuwa shida. Hapo ndio accident ilikuwa inaanza. Na hapo ndio ulikuwa una regret decision. Hapo ndio ulikuwa unajiblame, mbona? Mbona nilimleta huku?
Mbona? Mbona? What do you mean mbona?
Mbona? Kwa nini?
Aya, hebu niambie hapa kwa Christmas, Happy New Year, kuna chakula, nguo, kwenda kustroll kwa centers.
Christmas was the best. Tulikuwa tunanunuliwa nguo by the way mapema.
Manyonya ice cream.
Ulikuwa unaongoja nayo Christmas.
Lakini yangu ya
Mapema zilikuwa zinanunuliwa. I think walikuwa wananunua mapema juu mapema zilikuwa cheaper. Si ndio? Ulikuwa unanunulia nguo ya Christmas, yaani mind yetu watoto ulikuwa unaongoja Christmas. Juu ukishabaiwa nguo, sasa ulikuwa time yako yote ulikuwa unaongoja Christmas.
True.
Unapata? Then tulikuwa tunachinjiwa bata. Sisi by the way tulikuwa tuna celebrate holiday mbili. Watoto tulikuwa tuna celebrate Christmas. So tulikuwa tunapush wazazi wa kuwa wanatucelebratea Christmas. But penye niligrow mostly ilikuwa Uislamu. Tulikuwa tuna celebrate Idi. So siku ya Idi ndio ilikuwanga kubwa sana, siku ya pilau. Pilau.
Alhamdulillah.
Pilau na Pilau.
Ramadhani Odhiambo.
Pilau ilikuwa inakulwa hadi kwa jirani. Yaani ulikuwa unakula hapa kwenyu, ukienda pale kwa jirani bado unapata wamepika pilau na kitu ingine different. Ilikuwa noma. Those was the best time holiday.
Nguo sasa umechorochoro Xmas.
Hata pilau ilikuwa kuvaa extreme.
Oh, pilau ilikuwa iko tu sawa.
Hii ya Idi haikuwa kuvaa extreme. Si unavaa tu nini? Si kanzu.
Kanzu tu.
Ya Christmas ndio ilikuwa Nini walai.
Hii inaitwa kibragasia.
Hiyo ni inaitwa walai. Lakini sasa hiyo Uislamu yote nilisoma tu Suratul Fatiha. Hiyo inaitwa sura ya kwanza kwa Uislamu, introduction peke yake tu. Mimi niliwachana, nilikuwa tu nakula tu pilau hapo katikati tu. Naenda tu mosque ile siendi serious because wazazi wako huko, so unaenda tu juu ulikuwa unapigwa kuenda madrasa by the way, unachapwa. Madrasa ilikuwa ni kama by force.
Aya, hebu niambie source, hustle gani mlikuwa mnafanya kupata hii 20 bob, maybe 30, 50?
Si tulikuwa na shop. Si shop ilikuwa ya familia, eh.
Oh, nyinyi mlikuwa na shop. Oh.
Shop. Ilikuwa shop kubwa sana, inaleta sukari gunia hivi inapima. Ilikuwa shop kubwa, ina serve the whole village. Una get?
Kumbe ulikuwa sawa.
Ilikuwa shop kubwa inaleta makaa, mimi sijui hata kuwasha makaa inawashwa aje.
makaa? Waya, waya.
Kuni mbichi inawashwa aje?
Ai, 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 ai.
Mimi I was like, kuna time ni sikuona ni realistic kuni mbichi unawasha inachomeka hadi yote until nimereach high school. Sasa umekuwa na exposure, umesoma about biology, about chemistry, nini nini, so ndio ukaona ikifunikwa hivi hiyo joto saa moto ina spread.
Yaani makaa unasomea. Hey, yawa, yawa.
Makaa nilikuwa naona tu watu wakichoma, si unajua lazima uone zinachomeka, but haukuwa unajua what is happening. Like nilikuwa nadhani watu wanaweka kuni imekauka inachomeka, yenye ati mtu amekata kuni mbichi, unaona hii kitu ilikatwa jana ikawekwa.
Hata saa hii tu inawekwa.
It was like miracle. Ah, hiyo time yani saa hizi nimejua. Sasa nimejua vile ina operate.
Aya, wale marelatives wenu wa kutoka au wewe ulikuwa umeishi Nairobi. Sasa mkienda nyumbani maybe venye mlikuwa mnaona watu wa Nairobi wamekuja.
Hakuna place walikuwa wanatoka wengine Mombasa. We value Mombasa so much. Hata Mombasa bado nimevalue. Mtu akitoka Mombasa naona ametoka like Nairobi. Unapata? Hadi 'cause kuna wengine walikuwa wanaenda Mombasa warudi nyumbani. Mtu anaenda Mombasa na hata miaka 5. Unamuona hata miaka 5. Then kuna auntie yangu pia alikuanga Eldoret. I used to see Eldoret in a very different picture. Kwa naona ni city.
City.
Then ukiishi mahali hauoni importance ya hiyo place, hauoni kuna vile watu wameivalue. Unaona tu place zingine watu wamevalue. So time nilikuwa na kwa Kisumu maybe hizo holiday and walikuwa wanafika home. Naona watu wa LD, watu wa Mombasa. Unaget? But shule ulikuwa unarankiwa sana watu wa Nairobi. Ulikuwa unarankiwa sana, unapewa taji. Wewe ni special.
Wewe ni special.
Wa Nairobi wameingia.
Oh, Dimbo Kigenje.
Haikuwa hizo, haukuwa inajua na hizo slang. Tulikuwa tunatumia slang zingine kitambo, but sisi hatukuwa watu maslang.
Aya.
Sasa we naye umeishi maisha ya watu wameweza, hujui
Si kuweza sana, si ati ilikuwa nini.
Kumuono nyumba na cow dung na nyasi juu ya nyumba, hizi hujaona, si ndio?
Ah, nyasi, but kumuono imekuwa, but nyasi, kuweka nyasi. Sasa hiyo ndio mostly sija experience. Kumuono hivi hata hiyo Ringa si walikuwa na muono, but wamejenga mabati. Una get? Kumuono ilikuwa, nilikuwa naona mtu akienda kutoa boma, anasanya watu, anapika githeri, uji, watu wanaingiza mchanga kwa fito, inapigwa hivi kwa nyumba Mbili hivi, mtu anaingiza mchanga, akishaingiza mchanga, then ibro rwadhe, Then kokigoye Iywaye koro gi cow dung.
Fito. Mchanga, Rwadhe. Iywaye. Then Simiti.
Ah, koywaye gi cow dung onge simiti.
Cow dung. Oh.
Sama osoye cha, e koka inya rwadhe kokigoye rough cast. Iwinja? To sama obedo ma koro nini, onyumne lo. Koserwadhe ko ineno ka ng'ato ogoye cow dung. Hii hakuna rough cast hapo. Hiyo ndio mwisho.
Ulikuja Nairobi first time, umezaliwa huko ama?
Mimi sijakuja Nairobi. Nilijipata Nairobi.
Oh, ulijipata Nairobi.
Mimi sijakuja.
Oh.
Mimi kukuja Nairobi sijakuja.
Haya, umewahi stay na rich relatives? Rich relatives, venye wana treat watu, ukienda hapo patane na TV.
Very rich, yeah, nimestay na very rich. But mimi mwenye nimeishi na yeye, anko yangu ako sawa.
Oh.
Amekuwa sawa na sisi.
Okay.
So sijui kama wengine wanatreatiwa different. Mimi penye nilitreatiwa very funny ni auntie yangu huko hiyo ushago.
Unakula mkate slice mbili. Ringa. Oh.
Sana sana watu wa ushago wako na mentality ingine mbaya.
Okay.
Then pia treatment ina depend pia, maybe kama amekutoa ushago. Kama uko within na yeye, wanakwanga very careful juu anajua you take just one step, two step, umeshafika kwa mzazi wako, usha report hiyo case. So pia they are being concerned about that.
Okay. Sasa TV, hizi TV, fridges, we microwave.
TV nilianza kuona kitambo nyumbani na fridge inafunguliwa hivi.
Ndio maana, oh.
Si ati inafunguliwa hivi.
Unajua
Fridge tumekuwa nao wa kwanza ilikuwa iko hivi, inafunguliwa hivi juu ya white.
Oh.
Hata kuna siku stima imenipiga shock kwa socket nikipanda juu ya hiyo fridge. Naweka socket hivi, kanipiga ru, kaniangusha huko. So TV we used to have hii yenye iko na mgongo. Na ilikuwa black and white. Ikakuja ikakuwa na kioo, inawekwa tena kioo yenye inaleta red, blue. Hiyo ndio ilikuwa kicolored. Then kidogo kidogo we used to watch this nini video. Unaona hii video yenye watu wanalipa 5 bob, ilikuwa inalipa 5 bob kuwatch.
Oh,
Tulikuwa nayo tumeiona.
So mlikuwa mna host. Sasa nyinyi ndio rich people wenye tulikuwa tuna watch kwao.
So tulikuwa tuna host na hiyo TV ilikuwa Ilikuwa business pia.
Oh, business.
Watu wana watch na 5 bob. Hii video ya kama yenye sasa hii imegeuka ya Afro DJ. So ilikuwa compact. Unazungusha, unakuwa tu hapo mbele unazungusha, time nyingine inaenda unarudisha hadi mwisho ukiweka.
Hey, compact.
Si compact, hii compact.
Hey, but why you, mimi nimeona CD bwana.
Tulikuwa nazo. Ah, unaona compact?
Compact tulikuwa tunachezea nayo.
Compact hata hata home tuko nayo nitakuonyesha. Ah, mlikuwa mmeiona.
Tulikuwa tunawekea wino kule
Ya, hata hapa home, hata tuko nayo hadi saa hii kwa draw tuko nazo. Those are the best, man. Hizo ulikuwa unazungusha hivi hazikuwa na scratch kama CD. Zilikuwa zinakaa the longest, but unazunguka hivi, hata disco ilikuwa compact kadogo, DJ alikuwa anazungusha hivi. Na kama ulikuwa unazungusha hivi unaweza dance nao wasichana. Unazungusha hivi unarudisha hadi mwisho, nachukua msichana namba 4. Kweli.
Sasa ukizungusha hivi inalia.
Si ilikuwa, si compact inakuanga hapa shimo, hapa So hiyo lens, hiyo kitu inapitanga kwa nini inakuanga imerekodiwa.
shimo. Oh.
Sina movie nini clear. So ili urudishe hapa tena ianze one ikirudi hivi. Si unairudisha na nini? Ama ukitaka mahali, ukitaka song mahali, unaitafuta kwa hiyo kwamba unazungusha inafika hapo time pipe yenye unajuanga.
Ai, mimi sija experience hiyo.
Inakuanga.
Kumbe mimi ni mtoto bwana.
Ay, ay, ay. Unazunguka una penye ilikuwa hiyo side. Unaweka, unasikia. Hiyo ngoma ilikuwa imebeba hata mix, lakini unataka ngoma fulani. Unazungusha tu hivi, 'cause ni compact yenye iko na mix umezoea. Haikuwa si kitu extreme. Ni hiyo lens tu unazungusha, unazungusha ukijua imefika na hapo. Unaiweka, unajaribu. Ama kuna radio yenye ulikuwa unaweka, inarudisha back.
Unafinya, unasikia hapo wapi inacheza rewind, una get? Unasikia, then unaweka vizuri cause kulikuwa na side hii, side hii. So unaweza weka na side yote. Ulikuwa unapata zingine ziko recorded, hii side hii imebeba song zingine, si yenye ilipita. Ukiweka hivi tena ni song ingine, so unaweza rudisha nyuma na hiyo design, unapata? So unaweka, inacheza, ikifika mwisho unaweza rudisha hivyo tu, na ilikuwa inakatika pia.
Ikikatika najua ikifanyiwa editing inakatwa hivi na inachomwa.
zinawekwa kwa Inachomwa hivyo tu. Na sasa inapita hapo hapo, wako na song. Hapo mtakula tu bila beat hapo tu. Kama umeshika song unashangaa hii song, kwani what is happening?
Na hii taa ya chumni umeona?
Chumni hadi ya pressure nimeona hii ya kupiga.
Anka ile ya pressure ni ya watu ya jona.
Hiyo tulikuwa nayo hadi. Hii si ya watu jana, hii ilikuwa ya matajiri bwana.
Anka.
Hiyo hii kitu ya kupiga pambi hivi, unafunga hivi kashuka fulani hivi hivi. Hiyo kitu ilianza ya matajiri kwanza ndio ikarudi na hiyo ndio ilikuwa inakuwa even hired kama kuna matanga zilikuwa zinawaka kwa maboma. Unapata? So taa kama hiyo we used to have them like three. Inawekwa hivi juu, so ina spread light hivi. Ilikuwa inawaka sima inapiga cha. Inawaka white ama nini, ama orange.
Na nilikuwa nashindwa Kwani hii kitu haichomeki, hii kitu iko hapa ndani?
Haichomekangi, lakini ukishamaliza ukitingiza hiyo kitu hivi inaweza anguka, bado unaweza washa hiyo kitu. Kwa ilikuwa inawashwa na spirit. Inaweka spirit kidogo. Hata nilikuwa nimejua kuwasha hiyo taa.
Mi nimeona Hii ya kuweka mafuta alafu unafanya fanya hivi, unaweka chuma chuma hivi na otunga nyiero.
nayo. Hiyo pia tulikuwa nayo.
Otunga
Nyiero hii ya kikopo. Si tulikuwa nazo zote. Hiyo
Imekufa. Otunga nyiero. Kwanza wewe venye umeishi na shosho. Shosho alikuwa anazipenda sana.
Iko. Iko. Nyiero hii yenye unaweka kitambi. Then kulikuwa na ingine yenye iko na glass pia, but tunaweka kitambi, inawaka huko ndani. So hii ilikuwa tu very open. Uko na mkono hivi, katini hivi ya kubeba mafuta na kitambi hivi kadogo. Si nimeziona zote. Tumezitumia hadi. Cause ile ilikuwa inawashwa kwa mostly events. Na maybe kama kuna wageni, haikuwa inawashwa tu hivyo. Unaget? So yenye ilikuwa inawashwa pia sana sana.
Kama crusade.
So maybe unaona hii yenye iko na glass ina consume mafuta mingi, lazima iko na mafuta mingi. Unaweka mafuta kidogo kwa hii, unatumia. Unapata? Hivyo tu. Tumezitumia zote.
Aya, wewe kama mtu ameishi na shosho, wanasemanga wenye wameishi na shosho maybe wana grow wakiwa wanyonge, maybe shosho anapenda watu sana. Wewe maisha na shosho ilikuwa aje compare to wewe na mama?
Pia ina depend. Yes, mwenye ameishi na shosho mostly hukuanga wanyonge kiplani. Unapata? Then tena hawa shosho wako different. Kama wewe ni umeishi na shosho amezaa mama, mostly wengine hawakuangi na good blood na mtoto wa sijui wanaonanga ni kama mama yako alicheat mtoto wa sijui. Kuna vile wanatreatingi watu different more than shosho wa mama. Shosho amezaa mama, ukiendanga kumtembelea, hata ukiishi na yeye, kuna treatment anakupeanga very special.
True.
Very special. Shosho uzaa mama anakuanga sijui aje, sijui anaona mtoto wa msichana ni wa msichana, hakuna nini, damu yake. Wa kijana maybe kuna vile nikaa naona maybe si damu yetu. I don't know, but there is something like that. Uliza tu mtu aweke tu. Kuna wenye wame experience vitu kama hizo. But me treatment kwa shosho ilikuwa very special, very special.
Kama mimi nimeishi na shosho Mwenye amezaa mama.
Shosho wangu nimependa sana. Nimempenda, akiniambia hata ni mgonjwa, we na feelingi sana nimeboeka, niko tu na stress. Na amenicherish vinoma sana. Yenye akisikia hata ati oh, nini imenifanyikia, yeye anakuanga first person kurespond. Anakuanga tumependana kabisa. Na depend na vile mlibuild relationship yenu pia.
Aya, but wewe sasa turudi hapa kwa town life tukimalizia. Wewe hujatembea barefoot ukienda shule, kunaenda tu na basi?
Ah, si basi. Ah, hiyo nayo nisidanganye. Au wengine ndio naona wanaenda na mabasi. Mi si tulikuwa tunaenda tu mguu.
Mguu, lakini ilikuwa tu kwa town, si ndio?
But ilikuwa close.
Ukachanuka mapema.
Si distance. Wengine nasikia wanaenda sijui kilometers 50. 50 kilometers ni kutoka wapi na wapi?
Mingi.
Wengine alisema, nikasema ni kama ana exaggerate, si 50, but hata kama ni mingi.
50.
Kama unafaa ukue shule saa 1 na unatoka kilomita 50 bana.
Eh, hapo nayo walitugonga.
Unajua wazee wa kitambo pia wana exaggerate ati sisi tulivuka hata mto. Hiyo mto mlivuka aje?
Haikuwa
Kuna region wanavuka mto hivi literally. But kuna region yenye unaona tu hata ka shule ni mbali, but si 50 kilometers. Yeah. Ah, 50. Useme hata 2 kilometers, 3.
Ah, tu ni kidogo.
2, 3.
3, 4, 5.
4, 5. But 50.
5 iko sawa. 50 no.
Mbona ujaze 50?
Kwa nini hapa
Mbona ujaze 50 of all numbers?
Ay, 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 50 is too much. Sasa ukachanuka mapema, hizi chapati mlikuwa mnakula kila siku.
Ah, chapo. But hata kama ulikuwa unakula chapo kila siku, chapo was a special case.
Unajua sisi nyumbani.
Hata kama ulikuwa unaikula kila siku, chapo was a very special case. Sana sana ikiundwa home, it was a very special case to everyone. Si ati mtu specific. Chapo, kuku was a very, lakini saa mi ubaya sipendangi kuku sana.
Penangi kuku. Aya. Sasa drama. Kuna kuanga na hii drama, maybe ukiishi na mam unaonanga drama, umejua watu wenye wameishi, it can't be just flowing. Lazima kuwe na kwaruzana, na hii ina affecting watoto maybe mentally, schooling, maybe umetolewa hapo umepelekwa kwa hii shule, umetoka ye hivyo. Wewe uli experience hizi vitu?
Nime experience juu unajua when you live like maybe hata hiyo Nairobi au ishingi estate moja, ukiishingi hiyo, ukirudi time umerudi Kisumu, maybe mama yako ama mzazi yako anafikiria ama usome huko, unapata? So mimi nimekwambia hata kuna shule nimesomea 3 months.
Eh, Kanyamedha.
Kanyamedha 3 months.
Kutoka.
Kuna hiyo ya penye niliepa pia nilikuwa naambiwa holiday, sasa nianze kama naweza soma huko, unaget? Ile ya kupass, maybe mtu ako busy kazi nini nini, unaget? So kuchenjiwa shule kuna vile ina kuaffect. Inafanya maybe umerudia class ingine. Oh, ukienda ile shule, oh, nini nini. So ina slowingi down hata morali ya mtu ya kusoma. Hiyo imefanyika.
Umeingia campus?
Ah, campus sijakanyaga bana.
Oh, hujakanyaga.
Ah, nimekanyaga kuperform show.
Oh.
Kama kukanyaga nimekanyaga. Campus nimekanyaga nikawakoroga akili mbaya sana. Nikaona si kumbe hii kitu si lazima uende campus. Hata ukienda hiyo college uko tu sawa. Bora kitu unataka ndio unaachieve.
Aya. Sasa ya mwisho, but why? Ya mwisho kabisa. Sasa tuko hapa kwa tarmacking, unatafuta kazi, meeting your career, struggling, ukapigana na maisha hadi penye sasa huko. Sasa hapo ndio tunamalizia nayo.
Mimi by the way, tarmacking yangu imekuwa ni usanii. Si nimekwambia niko high school niligundua mimi Usanii ndio nataka kufanya.
Content creation. Ni msanii.
Mi hata hizi vitu zote, takataka zangu zote ati college nini nini, it was ni kaa formality tu ya nipite tu hapo. I was not bothered about that. So tarmacking yenye nimeanza ni maybe hizo kwenda Churchill audition, kwenda nikisikia audition zingine, kwenda audition, Kwenda hizo Hebrew hata imekuwa late kama nishaenda hizo maChurchill.
Ah, ukaenda Churchill? Nimekuona hadi Hebrew.
Tumekuta kina Lunzi hapo wananiambia, unajua nilikuwa niko drama. Alunzi bana, Alunzi kwa mtu mzuri. Alunzi aliwahi niambia bana, niende alikuwa ameniuliza ati drama shule ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia narrative. Akaniambia hiyo narrative ukienda uende ufundishe watoto shule inaweza kuwa vizuri sana. Hii stand up uwezane nayo. Juu nilikuwa naenda kupiga stand up but nikaa na shout. Unasikia sauti yangu iko juu. So ilikuwa more than this. Unajua ile ya narrative.
Kuna bass wewe.
What unaget? So I used to ni kama na narrate. I used to be a good storyteller juu I was doing narrative. But sasa I was telling this story but not calm kama stand up comedy. Unajua kuna stand up comedy inatakanga certain composure different with narrative. Narrative ni kitu kama umecram. Stand up comedy hata kama umecram haufai kuonyesha audience umecram. Unafaa ukuwe calm, ikuwe story na flow, upick joke, ubridge na kitu ingine. Maybe hata incident ikifanyika isiku distract. Juu unapiga watu wanacheka. Narrative unapiga umalize. But ile unapiga result ni ifurahishe watu. Hapo kwa kufurahia kuna reactions. Like mtu kuna vile anaweza react.
So hiyo ndio difference siku capture, but yeye hakunielewa because it was my first time. Hao watu wenye pia mnawekwa meza kubwa bana. Angalia mtu pia ni first time ya mtu. Si kila mtu like amekuja hapa akakuwa perfect. Angalia, hii ni first time ya msee. Hiyo kitu iliniuma. But haikunifanya niwache usanii. Mimi kuna time nisha promisiwa hata show mara mbili na sijapewa hiyo stage. Nimeenda nikachoma fare, nikatoka huko late. Kuna siku nimelala kani kwa hizo maviti, mosquito ikanidunga juu sina pesa ya taxi ya kurudi. Nitaambia watu ati nilienda wapi? Una get? Mimi mwenyewe nishajipiga kifua, nimeanza kuhustle ati tunaishi peke yetu huko Dandora. So kesi ni yako, piga shughuli yako.
Piga shughuli yako.
Nimelala kani, kuna ingine tena nikirudi nikutoka kani nikalala tao. Hiyo naye nilikuwa na pesa ya lodging. Nikapata lodging ya 250 hapa hapa downtown, Downtown.
250 shilling.
Man, wewe unasikia hata watu wengine wanapiga umalaya wana pesa wanatoa. Nairobi kuna kila kitu.
Eh?
Nairobi kuna hata ya 30 bob.
Hapo usha
Si kulala ile ingine. Hadi ya 30 bob. Hiyo malaya watu wanapiga hii Nairobi.
Sasa Hii wakati ulikuwa umeshapatana na MC Exodus.
Nairobi.
Juu Exodus alikuwa best friend yako sana.
Ah, bado Bado.
Piga vitu vingi sana.
Hiyo Exodus amenipata hapa kama at least imeanza kujipa.
Wewe ndio ukamuinspire
Mi sasa kwangu imeanza kujipa, watu wananijua sana.
Exodus akakuja. Na wewe ndio umeminspire akaanza comedy.
Hiyo time Ah, ah, alishaanzanga, sijamuinspire, nilimuinspire tu like anaweza ifanya hivi ama akifanya na huyu kuna kitu anaona mbele. Alishaanzanga. So vile alianzanga, hata sasa nilimeet KT, nini, KNT Na mtu alikuwa na shoot na yeye.
KNT.
So huyu vile alikuwa na shoot na yeye ndio alituma Exodus aniongeleshe ni shoot na yeye huyo jamaa. So ni kama niende na wewe, wewe ndio msanii mkubwa, mi niko nyuma yako. So akakuja akaniuliza, hakuna shida, tunaweza shoot. Then tukashoot ingine, Exodus pia akaniomba tukashoot ingine na yeye. Then huyo jamaa akaenda nayo bwana, akatoa sauti bwana. Na hiyo clip anasema ati hii clip haikutoka sauti, na ilitoka tu hapo akiwa hapo. Sasa kutumia Exodus juu aliendi alikuwa anataka zipost. So kutoka hapo akanitafuta, akanitrace, best yake ndiye akaniona tena kwa shop penye nilikuanga. Nilikuwa na shop ya nguo. Kwa napiga soli ya nguo na napiga content. Hiyo nishatoka hata Hebrew huko chipu nini na focus kwa vitu zangu. Inajipa, napata ka gigs, unaget? So best yake ndiye akaniambia, but why niliona mahali hiyo Utawala unasema naishi. Akamleta, akaniambia, baba, naweza fanya hii kitu bwana, mimi ni msanii. Nikamwambia, bana, kama wewe ni msanii na ndio hii naona unazifanya. Kwanza hakuwa anaitwa Exodus, alikuwa anaitwa Firestarter. Kuna jina fulani Beast sijui ni nini. Sasa alikuwa anajiita Mr. Beast. Something to do that.
Eh? Tutamuuliza tu.
Alikuwa anajiita hiyo ndio ilikuwa main. Hiyo Exodus ilikuwa kama Chini ya hiyo.
Chini. User.
Nikamwambia si utumie, uweke tu hii Exodus juu.
Eh, wewe ndio ukamwambia.
At least ni simple.
Ukamwambia
Ilikuwa Mr. Sijui something, yeye ndiye anajua. Something hapo Beast, but ilikuwa around Beast.
Tutamuuliza tu, tutamuuliza siku moja.
So hapo so hapo ndio tuka bring it on. Nikapata ni jamaa mwingine consistent. Yeye ndiye akaniweka like nika kwa consistent because me I used to do it in this way. Mimi time nilikuwa free ndio nilikuwa naipiga. Most of the time nilikuwa naenda hizo audition, but yangu nilikuwa napiga time niko free. Lakini nilikuwa napiga moja ingine hatari inaenda.
Ile ya kusimama hivi juu shughuli magnificate and
Kizungu kubwa, nini, napiga Content ingine kwa mtandao imekuja time ya Exodus.
Siku iko sawa na kwa mtandao. Na imekuja.
Hiyo ya kizungu kubwa ilifanya like iliendanga mostly viral sana sana. Then penye iliniinua ni Hebrew Perfect Match. Niliambia dem, "Your appearance is too busy than other." Ikainua pia hiyo clip moja ya 1 second ndio ilikuja ikainua face yangu kabisa kwa industry. Watu hawakujua jina yangu, but hiyo ndio kitu iliniinua, the image. 'Cause jina ya But Why hata haikujulikana.
Na hiyo msichana si alifeel vibaya bwana?
Hapo naye I think alifeel vibaya.
Na ilikuwa scripted ama ilikuwa tu?
Asiwezi sema hapa.
Hawezi sema.
Hiyo show imeniinua. Sitaki niwachomee. We ona tu hivyo, uchukue vile iko.
Ikuwe scripted, ikuwe si scripted. Si una enjoy show? Enjoy show. Hiyo show imejenga wasanii wengi, by the way.
True. Hadi kina Jabunde.
Wachana na Jabunde. Huyu, hata huyu Mbili Mbili.
Mbili Mbili.
Before hii TikTok ni nini, Mbili Mbili, Ibru. Sijui Pluto, sijui nini nini. Pluto kuna time nimemuona Ibru. Kuna Ibru imejenga watu wengi sana.
Watu wengi.
Imejenga watu wengi. Ibru imejenga wase wengi hapa. Wanajijua, wasipite hii video, waweke hapo kwa appreciate where you come from. Appreciate ukijua mwenye uliona Ibru first time, weka tu jina yako hapo.
Ibru.
Kama haja like ni roho mbaya.
Ama mkiwajua mweke.
Kama haja like hiyo comment ni roho mbaya huyo jamaa. Kama Ibru ilikujenga, umeona mtu amekutag, piga like.
Na kuna watu nilikuwa nimesikia sikia eti kuna watu walikuwa nasema ulikuwa unatumia MC Exodus vibaya, mara nini nini. Hii kitu ni kweli?
Unajua, in this world people see things different.
Yes, true.
Nyinyi wenye mko kwa hiyo nyumba ndio you know what is actually happening. 'Cause hata wanasema ati nilikuwa natumia MC Exodus vibaya. Mi mwenyewe kama MC Exodus ameulizwa, yeye anasema nini? Unajua mwenye anatumika vibaya at that time, siwezi tetea ati nilikuwa namtumia vibaya nini nini, sikuwa namtumia vibaya ama nilikuwa namtumia vibaya. Obvious tukikutana tunatumiana. Una get? 'Cause ukinitafuta, we are supposed to be collaborating on this. Unapata? So time yoyote unafanya hii kitu, you need me.
Na
Mimi pia if nikifanya I need you. Si ndio? Juu sasa si tunaipiga pamoja. So kama watu wanaonanga pale nje ati namtumia vibaya, ningekuwa namtumia vibaya, ningekuwa ati tumesign contract, hayuko ati angekuwa ati tuko na account moja, na tunafanya ati kazi moja, lazima tufanye hiyo moja, yeye ana account, unapata? Juu Exodus akinimeet hata account yake ya TikTok ilikuwa 30 something. Unaweza muuliza. Mimi nilikuwa already niko 200,000 hiyo time. Sasa hizi yako million. Siwezi sema ati oh, ametumia mtu vibaya. Ni consistency ya mtu na bidii yake na hard work na vile audience imepokea hiyo kitu.
yake na hard work
Mimi niko na audience yangu, hata kama tulikuwa tunafanya kitu pamoja, yeye ako na audience yake, mimi niko na audience yangu na tuko na audience moja pia.
Moja.
Una get? So hiyo ndio kitu mimi niliona, tukisplit is okay. Usikwe mchoyo na online.
True.
I used akipost, nikipost na mtag juu nilijua hii kitu huwezi maliza. Even Ronaldo is the most followed person na hajafuatwa na mtu mmoja. Mr Beast is the most subscribed channel on YouTube. Na si ati kila mtu ako YouTube amesubscribe. Na niseme audience yako ikienda iwatch kitu yako, kama hiyo kitu inakulipa, ile rate, ile time italipa tu hapo kwako. I watch aende tu kwa hiyo ya Exodus, bado italipa tu ile pesa yako utaitoa, tuwezi maliza.
True.
So mi sioni ya kitu ya kutumiana. Maybe penye alikuwa ya kwanza alikuwa anatumika juu hiyo time I was sensing something like that. Na yeye kama hajasema, mi ukisense kitu nasema tu I think, but pia huwezi sema alikuwa anatumika. Yeye ndiye anasema na mdomo ati ah, mi pale nilikuwa natumika. Tutasema kama Hajasema, mtu anasema hiyo, sikia tu aseme, wanani confuse.
Hajasema, sijamsikia akisema. Mnani confuse, mnani confuse.
Watu wanani confuse. Juu siku hizi ukianza kujijenga na msanii, kidogo kidogo, si unaona hata Wuod Fibi wameweka hapa na hapa. Hata Wuod Fibi anatumia watu. Bila huyo Wuod Fibi pia watu wangekujua. Ukishajengewa jina, jina ndio muhimu, my friend. Na hii naambia wasanii wote. Juu we always pia tunajieducate kama wasanii. Msanii, kitu moja, mtu akikuinua like umemtafuta, hata wenye wanatafutanga DM, ukinitafuta nikikupokea, don't have high expectation ya sasa hii kitu ndio ikuomoe, mimi ndio nikuomoe. Nikisha kujenga jina, nikisha kupush level fulani, mtu mwingine akujue through me, that is enough. That is your customer.
That's true.
Customer kunanga guarantee lazima anunue ama lazima anunue at this price. Ukimbamba, mconvince sasa kwewa Wako daily customer, akuletee other things.
Wako.
Kitu yangu peke yake haizi fulfill your dream.
True.
'Cause wewe kama umekuja kwangu unataka kuendesha gari na one week, mimi sina hiyo gari. Unataka kuendesha through me one week. Una get? Juu wengine wana expecting usanii ukiingia, oh, mimi one month naendesha gari ndio ati si ati nimetumika. Mtu umeingia hapa kuweke vizuri, ashaku kulipia nyumba nini nini. No, it doesn't work that way. Kitu tunajaribu kupush hapa ni brand. Hiyo brand ndio tukisha push kwa face ya watu, then wachague. Si lazima niwalazimishe.
Hao ndio wanachagua kama wako behind you. They choose. It's their choice. Mafans ni choice yao.
True.
Mwenye anani watch, si ati tumempush, ni choice yake.
Choice yake.
Ni kitu ana feel, vibe yenyu ndio inafanya kuje awatch hiyo story ama kitu unafanya.
story
So time yenye umeleta mtu anaonanga like, "Oh, amenitumia, oh, haingekuwa mimi, haungekuwa mimi." Yes, juu every person have a purpose. Ukikuja, kuna pia audience umeniletea, tusiassumingi hiyo. Kuna maybe mtu hakumjua, lakini vile amemjua through you, imejileta hapo tu, akakutrust na hii process. Hiyo pia tusinini, unaget? But tukue like tuna collaborate, Tunakuwa teamwork.
True.
Na hivyo ndio tulikuwa na Exodus, collaboration, teamwork. Mtu akipenda akuje tupige, unaget? Wewe ukikua, hadi tulikuwa tunasemanga hii kitu tuna collaborate. Mimi nikipata, hata ukinuna uko na personal issue zako, mimi nikikuja set tupige set, hiyo personal issue yako sort. So, sort tu, tutaongea baadaye tukipiga story, but tusilete kwa set. Na hivyo ndio ilifanya tukasukuma hiyo kitu. Unaget?
Okay.
Personal issue yale tulinuna sasa unasema mimi leo siwezi shoot, mimi niko down. Down yako weka chini, tupige hii kitu, urudi upick hiyo down yako, vaa, endelea nayo.
vaa,
We piga kazi. Na hapo nilimpenda nao sana. Alikuwa mtu anajituma, mtu nasikia anasukuma boundary, ako na dream, like akikupimia hii kitu hata we pia unaiona hivyo wide. Unaget? 'Cause unaweza kuwa content creator mkali sana. Mimi ni mkali. Mimi mtu asini underrate.
Ah, wewe ni mkali.
Mimi ni mkali.
Wewe ni mkali.
But huyo mkali pia ana need kind of twist tu kidogo, mtu anaweza mpush na mtu anaweza mshow kitu hajaona. Kuna unaweza kuwa mkali but kuna ka exposure hujaona. So watu kama kina Exodus walikuwa wanaleta hii kitu kama hiyo kwangu na realize potential. Watu kama Chipu walikuwa wanafanya na realize potential. Kitu kama Ibro ilifanya ni realize potential. Au wenye wamenihost, wenye tumefanya nao kitu walifanya ni realize ka potential. Hata hii show imefanya ni realize ka potential. Unaget? That's how people grow each other. Unaweza kuwa mkali but haujawekewa wings. So wings hao watu ndio wana create to fly. Uko tu mkali ni kama caterpillar. Ni butterfly tamu sana. But time iko kwa caterpillar kama haijapasuka hiyo kitu haijatoka pale. Ni butterfly tu but iko ndani ya nini?
Caterpillar.
But kitu ikishaguza itoke, ndio unaona hiyo butterfly hiyo nini.
Beautiful.
Yes. Is butterfly ikiwa hapo ndani, ni butterfly tu. But kama haijatoka hapo huwezi ona, utaona ni kitu hata umeiogopanga sana.
Hey.
Watu wameogopa caterpillar.
Na butterfly hatujaogopa.
Potential lazima upate mtu. Hakunanga mtu mwenye anasema amejirealize peke yake, ye nini nini, no. Mi hata hii kuanza online, nililearn tu from wenye tulikuwa nao kwa Chipu. Mi kuingiza online nililearn kwa akina Spana, Spana Boy. 'Cause hao walikuwa YouTube kitambo sana. Kina Spana Boy, Chipu vile pia niliona account zake za IG. Unaget? Watu wengi walikuja hapo hata wakawa hawana accounts. Tulilearn huko. So vile hata hizo ndio vitu zenye zimepata But Why amepata exposure, kuonekana ni But Why. Nilikuwa naua show huko mbaya sana.
I know.
So nikapata jina kabisa.
But Why Chronicles.
Mi hata But Why nimetoka nayo hiyo jina Kisumu. Hiyo jina ilitoka Kisumu by the way. Niliua show ya kwanza. Watu wakaanza kuniita But Why kwa stage, nikasema hii ndio jina, niwache hii ujinga ya kujiita Mbago, sijui jina ya local. Hizi ndio gani?
Mbago.
Nilisema hii haitanipeleka international. Nilikuwa najiita Mbago Dhumbemo. Na language. Na language gi jokes. Na gidogi. Na gidogi. So I was, so unaona reasoning ilikuwa little, nikapata stage, nikaanza kureason, nikaona this is the name nikitumia is a bit, iko na impact, can Push.
Iko na impact.
Na singeenda hiyo stage, singepata jina.
True, true.
Juu joke yangu ilikuwa relate na jina. So watu wakaanza, "Oh, But Why," nikiingia stage, But Why. So nikasweep hiyo Mbago Dhumbemos, nikasema But Why is the name. Na Exodus angeweka tu ile beat ikuwe very, very more than hii Exodus. Unaget? Haungemjua ka Exodus sana than ile ndio ungejua. Ile sijui Mr Beast. Alikuwa anasema Mr Beast sijui. Something like that. Nitamuuliza by the way hiyo kitu nasahau. So people Mtu anaweza ona potential uko nayo. Uko na hiyo potential, but jirani yako ndiye anaweza identify, aispot, akwambie ukifanya ile, usione ati huyu wewe mwenye uko chini, wewe mbona yeye ana hiyo potential. Naonanga wengine hata wakicriticiziwa online, wanasema wewe si ufanye uende mbele. My dear, kuna wenye wanaona theory, anaona hiyo potential. Chagua kitu unaweza fanya, wacha kukua tu mwenye uko tu bitter kujibu tu watu vibaya. Check things, check before you leave. Kuna mwenye WuodADhis hivi anakuanga, yeye si msanii, but angalia show yako hivi anaweza kukwambia if you add this and this. Akina nani hutupea majokes? Si ni mafans? Si hao ndio real life situation ndio tuna relate nayo. Watu joke kila siku na life kila siku, but watu wanaona ni serious life. So sisi ndio tunapick, tunapiga tu nyundo kidogo papa papa, inakuwa comedy. Si ni real life? Kama hujapiga real life yenye watu wanaishi, how will people relate? How will you get the audience? Ukipiga kitu mtu haelewi, how will that be audience? Hata story hii yako, si unapiga kitu yenye watu wana relate, life ya mtu, si anakupimia life yake? Si hiyo life kuna mwenye amepitia, then ndio hiyo watu wana relate, si ndio hiyo tunakuwa na wenye wana relate. Mtu atafeel siku moja kuja apime story yake. See, that's how it happens. So hii lazima connection, there is destiny connector in everything. So mwenye anasema ati huyo mtu anatumia watu, hiyo ni kuongea nayo, watu lazima waongee ba. Kwani unaweza kunyang'anya mdomo? Mdomo ni ya kuongea na ya kukula.
Sasa hii mko mnaongea na Exo?
Ah, Exo tuko nao Sawa kabisa.
Mko sawa? Oh.
Very nice. Kwani si hata tuko na clips recent tumepiga piga. Ni vile sasa alikuwa na shughuli. So mtu akiwa na shughuli, mimi niko na shughuli. Una get? Exo ni tuko nao close, hata anaishi mtaa yangu penye nimegrow. Hata mimi ndio nimemuintroduce hiyo mtaa, but sasa nyumba ametafuta tu mtaa, but anaishi mtaa yenye nimegrow penye alinipata. Which means hakuna bad blood. Angekuja kuishi jirani yangu kama ni tungekuwa na bad blood. Exo ni hata mtu Masa amemjua. Kila mtu kwa familia yangu amemjua. Na hata kama siku nasikia, "Aya, Exo alipita hapa, ametusalimia." Si una get? That good blood. Tungekosana, angekuwa anaenda hata home, 'cause madhe ako na shop hapo hivyo. Angekuwa hata anapita kwa shop anagotea madhe. Hatujakosana, tuko sawa. Tukipata time tunapiga content. 'Cause mimi ni But Why, yeye ni Exodus. Mtu ako na project yake, mimi niko na project yangu. Kama kuna yenye imetuunganisha, si tunakuja tunapiga. Lakini pia utapata mafans pia saa zingine nyinyi pia kuweni fair. Saa zingine mnaambianga mtu pigeni hii content, akipiga kidogo kidogo unasema, "Ah, hii kitu unaanza kutubore nayo." So wacha msanii tu afikirie, apige.
Apige.
Ukipokea, pokea.
Wewe support tu.
Support.
Kama haikubambi, piga, scroll, enda.
Kama ni wa kusupport. Kama haikubambi, scroll, Enda tu, utapata ingine, lazima upate yenye inakubamba. So chagua tu hizo zenye zinakubamba. 'Cause msanii pia anakuanga na fear ya nikipiga kitu moja for long, itaanza kubore, nita lose nini? Nita lose ile nini. But time umeiacha tu hivi kidogo, anakuambia na ile content ya nini, siku hizi unaisha you, kwani mbona ulichange content? People change.
People change.
People change. You need to change.
You need to change.
Sahii hata ukiniuliza hiyo content ya Kizungu Kubwa, I can't produce it vile nilikuwa na produce hiyo time. Sina hiyo nini?
Energy.
Sina hiyo composure.
Yes.
Niko na energy ingine, naona haiwezi ingiana na hiyo. Una get? Niko na idea ingine na feel sahii nikuwe advanced. Nitoe hii kitu in this angle. Niko na audience imegrow, waone na grow. 'Cause mtu pia akikusupport na unaona uko stagnant, si anachoka bana. Kama niseme hata hapa sahii, wewe pia hii show yako nikishtuka hii miti ndio unaniwekeanga hapa kila siku ndio unaweka, si tutachoka na hii miti?
Utachoka na Weka ingine.
weka ingine. Glass kidogo, weka branding hapa. What are this? Unaweka kwa meza, sio glass ya kila siku. Tunachoka. Una get? So kitu inafaa iadvance. Ni hiyo kitu tu, but ui advance. Hiyo ndio mafans wengi hawaonangi. Hawaoni ni hii kitu unafanya. Kama ni comedy ndio nilikuwa nafanya. Si ni comedy?
Si ni comedy
Ni nime advance tu. We, ninafanya different, but bado ni kichekesho tu.
Ni kichekesho.
Iangalie tu in another perspective. Mimi pia sahi ni grown up.
Grown up.
Uangalie ile, hata kama ni mwaka 5 ilipita, angalia ilikuwa utoto fulani imeniingiza hapa, nikarealize hii utoto ni nini, nikai advance, nikai advance. Sahi sasa naipiga kama mtu mature.
That's it.
Just pokea hivyo.
Joke yenye ulikuwa unapiga ukiwa mtoto,
Huwezi piga sahi, hata kwako haiko funny. Hata kwako haiko funny, inakaa Drama ya shule.
Haiko funny.
Walai, sahi huwezi fanya. Aenda tu kwa page yangu, scroll hata chini, uone tu joke yenye nilikuwa napiga huko, hata saa zingine mimi mwenyewe nikiangalia si relate nayo. Hata nasema hapa nilikuwa nasema what, hii nilikuwa najaribu kuportray nini? Una get? Kila mtu uliza msanii mwenye ameweka tu vitu zake hapo, alianza kitambo. Ascroll tu kama atarelate na joke zake hata za kitambo.
True.
Urelate nayo. So mbona upigie watu vitu urelate nayo sasa? Different. So we bring these things zikuwe different. Hiyo ndio kitu tunajaribingi, si ati watu wakikosa kupiga clip content mara moja mbili, saa ati wameachana, ati na mtu anatumia. Hakuna mwenye ametumia mtu vibaya, hajanitumia, sijamtumia.
True.
Tulikuwa tunatumiana juu kama huyu hayuko unamhitaji, kama huyu unamhitaji.
Unamhitaji.
We needed each other. Yes.
Ambia mafans wangu kitu ama mafans wetu, yangu ama yako, tukimalizia.
Mi mafans kitu naweza nini? Wasanii, Mi kitu yenye naweza ambia mafans, kitu wenye wanafaa wa understand, these artists are also humans.
Cameraman, zoom.
Hiyo ni kitu moja. Ni kama wewe, then artist pia ni kama mwana tu biashara. Una get? Ni job yake, ni hustle yake, kama upate mekanika, daktari. So tusikuwe na high expectation pia kwa wasanii. Sisi ndio tuna depress wasanii, by the way. Sahii fan akikupata kwa matatu, Wuod Adhis, anaona ni strange. Na yeye pia amekaa kwa hiyo matatu, anaenda tu job. Wewe pia umekaa hiyo matatu, unaenda tu hustle hizo za job. Ni the same tu. Siku nitablessiwa, umenisupport, nitabuy tu hiyo gari unataka. Siku wewe pia utablessiwa na hiyo kazi ya hustle yako, utabuy tu gari. Tutaonekana tu in different perspective, different places. So we are all human, we are all doing, ni job, ni wera. So ati yo mimi yangu inaonekana saa umejulikana. Kujulikana haiguarantee ati uko na do. Kujulikana ina guarantee your journey inaenda tu towards fulfillment.
Yes.
Hiyo tu. So we just keep it safe, keep it low. Ukiniona nakula mtura, usione ati yo sifai kula mtura. Tandika. Mi naambianga, life is short, have the life. Now guys, msupport Wuod Adhis in this. Kama uko hapa, hebu share hii video hata na watu 10 tu. 10 tu, haitakucost. Ni very simple. Enda tu hapo kwa share button. Finya tu hiyo share button ama copy paste tu hiyo link. Enda weka hata status yako. Umejenga, bro.
Umejenga.
Atajenga kazini wako, maybe ako na hii career the same tu. Atajenga tu mtu mwingine uko close. 'Cause dunia ina need, hiyo conversation tumehave, tumesema dunia ina need destiny connector. You are my destiny connector, I'm your destiny connector or someone's destiny connector. Hata kama sijakusupport direct, wewe unisupport tu direct uone kitu nitafanya hii dunia.
Thank you. Guys, thank you so much. My good friend, But Why, thank you so much for coming to my show.
Salamu karibu uniue leo.
Thank you so much. Thank you.
Salamu utaniua.
Thank you, thank you. I'm so glad, brother.
I'm humbled. Na mimi wa subscribe.
Wa subscribe.
Subscribe, share. Kushare haicost. Share tu before hata upige hiyo like. Share na watu. 'Cause najua kuna wengine wanakuanga ngumu na hiyo like kabisa. But like to like ni hivi, share, piga tu hiyo share, copy paste tu link. Weka kwa status, kata kidogo, mweke hata kwa TikTok account yako. Itakujenga na itamjenga juu time mtu amemwatch mwenye hakumjua, atapita through account yako. Si already umeshapata flow na traffic?
True.
We pia unajijenga na yangu, mi pia najijenga na support yako. Na tunajengana.
Thank you guys. Let's meet on another episode.